Ameshikilia record ya the fastest ngeta ishaipiganwa. Ushaona ngeta ya 3 seconds. Papa. Hiyo story imeisha.
Nimesikia hata mademu wa ghetto wana complain ati Trufena anaenda kushout ati ameshika mti for 24 ni 48 hours. Na hiyo ni kitu ya kawaida kwao.
Ai, uko mti mmoja hata watu wanashtuka ati ameshika mti mmoja for 48 for 72 hours. Unajua 72 hours huko hivi wanakuwa wameshika hapa Kanairo. Wanakuwa wameshika ka saba within 72 hours. Ah, awo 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 awo.
Ni aje suit man?
Eh?
Eh?
Selector wa Kembeshi.
Wewe. Kama hivi nikutengeneze mic hapo kidogo.
Oh.
Okay. Sasa unaiclip hapa kwa shati hivi.
Oh.
Ngoja acha nikuweke hiyo vizuri. Boom, ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Ndio unaingia sasa.
Mbona unakuanga multi talented.
Eh?
Atuniambia nikiketi ndio sasa natingua.
Unafungua inakuanga hivyo.
Najua lazima nikizoeshe.
Yeah, that one even has nothing with talent.
Zote ama ni inalingana na nini?
It's just style. No, zote tu. You can't sit down ati sasa umekaa hivi.
Zote tu.
Ushaona wale watu wanakaanga hivi. Kwanza ukikaa inarudingi hivi.
Unajua lazima ni uconsult mambo ya masuti juu nimeona si ati umezianza jana, umeanzana nazo jana. Masuti iko imekuwa tu mambo yako toka Kimbokta.
Yaani umepata pia umepata hizo receipts.
Nishazipata manze, nimecheki manze Joli. Mimi nakwambia Jehovah Witness imekusaidia man.
Wow.
Eh? Ai, unaona ulianza sasa, unaona kama si Jehovah Witness unadhani ungekuwa unapiga masutiko hivyo kutoka Kimbokta. Mimi unajua nimevaa sutiko mara ya kwanza lini? Simevaa sutiko mara ya kwanza nikiwa kitu 24 years.
Ah.
Na nilinganisha na nilikuwa naenda harusi. Ni venye singe hata hadi hiyo harusi man.
Linganisha nini?
Si kulinganisha nini tu ile katoja tafutia nini tafutia jako nini nini na cheki.
Oh, okay.
Aye manze kumbe lakini una historia.
Mimi na historia na masuti.
Ah.
I was born with a swag.
Eh.
Sasa ikifika kwa suti hapo unanipanga na kwambia mazee, hata unaona hiyo tai inafaa ikuwe refu kidogo.
Eh. Mimi nafai kuerevu kidogo.
Kama nyinyi wale wa
Mambo hapo na masuti nimeona.
tai za hapa zile kwa zinaingia kwa mfuko.
Nimeona mambo ya masuti iko nayo.
Hapo mimi si mchache. Nilianza kitambo.
Hapo nayo ulikuwa nini? Ulikuwa unagurumiwa. Wewe ulikuwa ukue kwa pulpit wewe. Sijui ni wapi ulienda mambo ikaharibikia, ni wapi ulienda vitu zikaza.
Nairobi.
Ni Kanairo.
Wallahi mimi nimeharibikia Nairobi.
Ulikanyaga huku mambo ikakuwa
Bro, mimi nikitoka home nilikuwa hivi. Si niliwashow mimi nilitoka Uvajo nikiwa Nairobi.
Wacha.
Mi my first baby mama nalitoa Uvajo nikiwa 20. Mi before hiyo nilikuwa zile za unaona lakini yeah, zae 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 zae.
Ai ai. Nile unakumbuka neno.
Unacheza changu o cha baba cha mama kalongolongo, unasema that's my girlfriend, that's my boyfriend nini.
Hapo nao ilikuwa ngori.
Boom.
Sasa wale wa ile branch wange make sure wamekushikanisha na branch ya huku.
Yeah, no, ile branch ulikuwa umekata connection.
Aya, ya, lakini noma. Mimi nakwambia buda na wewe ulianza kuteta kitambo.
Luku ni safi.
Luku ni safi.
Check your pose.
Pose sasa ndio kwanza pose yenyewe ni ya journalist. Eh?
Eh?
Pose ni ya journalist hapo.
Bro, mimi nilianza kitambo hii mambo.
Maviatu ndio sijui ulikuwa zimetoka wapi hizi nazo. Ulikuwa zimetoka wapi hizo nazo juu zikai zilikuwa zinavaa kupelekana na hii suti.
Nimeona comment za wazee ati nilivaa viatu za Wafarisayo.
Hizi nazo ni za Wafarisayo hizi.
Ati palms. Actually, guys. So I don't know where those shoes came from, but for me to rock them with that suit, that was my Sunday best.
Eh? Nao ulikuwa unawakunywa.
Alafu hujacheki nyonginyo red.
Nyonginyo ni
Kiatu ni I think brown ama beige ama yellow na ni pumps.
Wewe lakini wewe ni wa Kisumudhe wewe.
Socks ni red, alafu imeraruka, alafu koti suti but smile ni ile ile.
Wewe. Wewe ni lakini wewe ni wa Kisumudhe.
What do you mean kisimudhe?
Wa mabombe. Sutiko unapiga sutiko hizo maenzi buda.
No, ni juu ya mambo ya church. Kwa hiyo ulikuwa unaona watu wana nini wewe?
Ai buda. Buda alafu kwanza umetulia hivyo umepose unakaa kama mzae fulani. Hii mambo ya uzee kumbe hujaanza saa hii buda. Ama umekuanga tuseme mindset yako ndio imekuanga imezeeka tu kutoka kitambo. Unajua mwili inaweza kuwa Yesu ulikuanga hizo matime wewe ni mpienga lakini bado labda mindset ilikuwa tu ishazeeka.
No, you know, mimi nilimachua mapema.
Ama wewe umeishi mara ya pili wewe.
Eh?
Hii this is another life unaishi wewe. Lazima uko ulikuwa mzae fulani ukazaliwa tena ukiwa Obinna sasa.
Eh, juu hapo ai huoni huyu ni mzae huyu venye hadi ametulia tu, huoni huyu ni mzae. Eh? Huoni huyu anakaa hadi kukwambia kitu wise. Na ni kijana. Walai unakaa hadi kwa mtu muwise hapo mbaya sana.
But si nimekuwa mwai since.
Lakini sasa kitu inanishtua zaidi ni venye manze unafanana na nani?
Nani?
Na Riggy G. Ai ai ai, hapo nao sasa unafaa pia wewe sasa uanze ai wewe tafuta huyu mzito mjue ni aje. Juu huyu mzae hapa kuna ai hapa. Riggy G alikuwa dio hizo maenzi. Ukizaliwa alikuwa dio wapi? Juu nasikianga hizo maenzi bado alikuwa anazunguka zunguka akipiga ngamboka.
Hebu wacha ni Google. Wacha ni Google by the Riggy G, Rigathi Gachagua.
Hebu angalia hiyo 1968 alikuwa.
Rigathi.
Sisi asina
Hiyo inakaa 1968.
hiyo huwezi niambia. Saa hii kasa yuko hivi unataka kusema saa hizo ukiwa unatosha na hivyo mpienga ilikuwa lini? Hiyo lazima iko ilikuwa kimbokta sana.
Hiyo inakaa 90, that's like 97, maybe 90, maybe 96.
Weka tu 92 juu ya nini?
Yeah,
Inaitwaje probability? Eh? Alikuwa dio pande gani?
okay. Hakuna evidence.
Hoja naweza kwa hiyo jango na walikupatiaje interview yani hapo nayo lazima kuna mambo hapo. Shelton weka mboto ya Riggy G hapo kando na nani na hii Riggy, nani beka picha ya Riggy G hapa na hii ya Obinna akiwa mpienga.
So 1991 1993 alikuwa PA to the head of public service. 1995 to 1996 alikuwa DO Kakamega.
Tunacheki mimi nakwambia, alafu unajua hata una mambo, unajua wewe ni boy na nini mama boys haizi kukataa. Sasa as long as ni boy child haizi kuwa na mambo sana. We tafuta huo mzito. Eh? Ai tafutana na nini?
Namtana Riggy G.
Ah, tafutana na Riggy G. Sikiza ground huyo. Sikiza ground. Ground kai nasema manze ni wa Monyoro. Eh, buda tafuta Riggy G man. Unapata sasa ai manze si unakaa kuzo hapo kabisa man.
Hi kazi.
Eh? Eh, ingia hapo kwanza hata tuguze maziwa ya huko kwanza, maziwa ya siasa tusikie inatoza inaonjangaje man. Buda.
Aki umenimaliza.
Dio Kakamega.
Unajua Kakamega si mbali si mbali.
Ah, si mbali. Si mbali.
Kakamega na Maseno ni hapa na hapa.
Yeah.
Ni sako kwa bako.
Alafu unajua Dio
Ndio ni wa region.
ni wanne kidogo kidogo enda mwaka ng'ang'o sijui nini ndio huyo Madaraka Day yako pale nini nini.
So nasema si Ng'ang'uru alikuwa anamwaga. Lakini we, what are you saying about my mother we?
Hapana, nimesema tu, unajua nimesema tu.
We tuheshimiane kwa hii kipindi.
Hapana, ambia we fanya tu nini chini ya maji, tafuta hata private investigator. Na by the way, kwanza before hata tuendelee, hoja hii mambo ya graduation sijasahau man. Hoja mimi niliona watu wanaleta hapo, sijui watu walikuwa wanakuletea ma present hapo last week, sijui umegraduate nini nini. Nikasema he who laughs last laughs the best.
Okay.
Yeah, ukiona nimedunga hivi sutiko, ai wewe tu jua nimekuja na mafomu.
Oh.
Leo mimi nikaa Santa. Diaper man.
Iko wapi?
Ni aje? Ai, leo nao tumesema nao hatuwezi kuachilia. Ukule mbuku alafu tukae hapo hivi tu nikani kitu ya kawaida man. Unaipatia nanga pia ukiwa na nini?
Mwenyewe ufuta hawajalipia promo hapa.
Ndio maana nimeletea huko.
Oh, ai, ndio wa nini hapa wewe.
Bali imeandikwa ufuta kila pure vegetable oil.
Si tulikuwa tu nini ya, ile ya kuweka nini kwani ilienda wapi zile ile paper fulani ya yenye inakaa kwa ile ya present.
Budget ilikuwa chini.
Oh, ili nini? Ni sawa tu mzigo tu utabidi tu umeitingua tu hivyo.
Si ukuje usimame huku dama man.
Utamtingulia mzigo?
Eh.
Eh.
Akomaka na kisu. Kama ulikuwa ready. Okay, who came up with this idea?
Daipa maana utembeanga na nini na tools.
What is kweni kuku iko alive? Judaiba manimu asimtrust.
Eh?
Hey, diaper pole pole utanikata hata magoti na kisu. Hey.
Makembeshe, mkembeshe, mkembeshe.
Oh, looks interesting. It's better packaged than I thought. Nilikuwa nimeshaangalia box, niko zile.
Hapana na nini?
Okay, nilikuwa na expect, unajua nilikuwa na expect nini?
Eh.
Chakula ama kuku iko alive. Okay. Okay. All right. Oh, that's good. Now we're talking, baby. Woo!
Uone kukula mbuku haikuangi pia ati nini ya.
Okay, hii size yangu kweli 10.5. UK 44. Ah, nafaa size 45, but wacha tutajaribu. Okay. Dama man, okay, umepanga.
Sio mimi, ni Kartelo.
Eh.
Ai.
Ai Kartelo.
Mimi nilikwambia. Mimi nilikaa hivi nikaona ati muri wangu amekula mbuku alafu
Woo!
eh?
Looks like golf shoes.
Hizi sasa zitakuwa ngapi?
Hii na suti.
Oh wow, but hii ni size kidogo. Hii ni size yangu kweli.
Hii inanitosha.
Okay, size 45, eh.
Exactly.
Oh wow. Okay, thank you. Thank you, Kartelo basi.
Na bado, na bado, na bado.
Okay.
Eh.
All right.
Mimi nakwambia hapa hii ya mwisho
Now, aki mepaki box is not what this gives like, surely.
manzi lakini ni juu ya kubeba, inafaa ndio ibebeke.
Oh! Woo! God damn. Okay.
Ni kuroria.
I got some Gucci, baby. Hey, okay. Fungua, fungua hiyo. Eh.
Pole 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 pole.
Utadunga macho ya Kartelo nini surely.
Manzi huyo jangu atanidunga macho.
Why you? Ah, ah. Hii.
Unajua hadi vitu zingine nashangaa kaa ni mimi nimeleta. Hata kama hadi mimi nakuwa surprise tu kaa wewe man. Hebu sasa na hizo hii ni gift ya tatu na hujaanza kuwa muemotional. Hebu unakuwa muemotional gift ya tatu man.
You know,
Sasa sahi ai.
Turegeshe hizi.
Eh?
Roger,
Kama hataki kulia turegeshe.
Eh, kama hutaki manze uko emotional pia na wewe sasa.
I wanted to ask the same thing. I'm like, mbona Kartelo ameshtuka kuliko mimi? Jumacho akipita kwa Kartelo, Kartelo ako.
Sasa ndio ai na hizi mali zile
Hey.
Asipolia tunaregesha hizi.
Na tunaregesha juu sasa hizi ni vitu ni ya tatu ya nini bado.
Na hizi ndio za maana.
Hii una spray hivi alafu unaingia ndani. Kartelo hujui mara. Fanya hivi.
Na mimi
Daba maleta mnini kwanza, si makwapa hapa hivi. Fanya hivi. This and then you do this and then you do. Ah, si nini hiyo. Hey, okay. Hide your women.
Wewe, eh?
Hey, leo munukie huku. Hey.
Manzi, ai ai ai.
manukato.
Leo wageni watafurahia.
Ah, no, no, no.
Eh? By the way, pitisha, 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 pitisha watu leo wanuke Gucci.
Iende chain. Wacha kiende chain, wacha kiende chain. Oza.
Yes. Chukua marashi bwana, unukie Gucci.
Ah, Yunes.
Nukia goshe.
Nairudi.
Uju unajua uju utanukia tena hivi lini?
Ndio hiyo sasa.
Wacha hebu nini saa hii.
Ziko ngapi?
Ooh, that's nice. Okay.
1, 2, 3.
Hizi si marashi, hizi ni miwani zinakaa.
Sasa hizi
Ni miwani. These are glasses, told you.
ni mangolo.
Mangolore.
Angolo zitatua.
Ba,
Ai!
Nakarika mzigo.
Kartelo!
Eh? Inakaa Ah, ni similar. Zimebeba mahali pamoja.
Ah!
Zimebeba mahali pamoja. Ni za area moja. Ni za area moja. Mimi hadi naweza kuonyesha nini kato nini ka.
Ai! Daba man.
Eh?
Rider, rider.
Unajua nimeshangaa, Kartelo aliingia nikasema, Kartelo hizi miwani, nikanyamaza tu, lakini Kartelo, okay, it's fine.
Eh. Mangolo. Eh. Eh.
Hebu basi uvae basi too much.
Ni za area moja. Hmm? Ah, bana bana bana.
Basi too much.
Ah, yeah, yeah.
Okay.
Unacheki?
Ndio hiyo sasa.
Eh?
Ndio hiyo sasa.
Wow.
Men in Black.
Ai, kwani Jerry yako wapi ya kule imboto hadi kwanza?
Jerry yako Migori. Aya, okay. So there is that one.
Na bado mimi nakwambia next year usipotumia ati nini invitation ya
Yeah, masters. No, actually masters will take 1.5. Maybe kitu March.
si ya masters, hizi ni za kuwa kunywa, si invitation ya masters hiyo achana, ushasoma sasa ni nini ingine sasa?
No, si, ay, Kartelo, kwani you buy the same brand, two different colors? Hii ni green. Si ni the same thing.
Nza kubati, yani mimi nakwambia leo nawatokezea hivi, kesho nawatokezea hivi, kesho hivi. Unacheki?
Hebu pima. Ehe. Wewe.
Eh?
Kata hivi. Hii ni noma.
Sawa komando.
Hii ni mbwaya.
Okay, mambo ni live. Another one. Ah, Kartelo.
Yeah? Ai.
Daba man wapi hiyo?
Because ai, wewe ushasunda kwa mbosho.
Ah, surely. Ushaka kwa nini? By the si ni same tu actually.
Sasa ukuwa na hiyo moja. Wow.
Ai.
Ndio hiyo sasa.
Ai,
Kwa kunywa. Mimi nakwambia next year usiposunda.
Sasa si wewe uchukue hiyo sasa.
ai, asante.
Si ni the same. Ah, weka kwa macho. Hivyo tu eh. Sasa wewe uko nayo, mimi niko nayo because ni same.
Yeah, man.
Same hapo, alafu Kartelo pige yake sasa.
Jo.
2.5 men.
Yeah.
Hatujui the half one ni nani, but nyinyi mtasema ndio box yake sasa utaweka hapo ndio jua lake. There you go. Hey, Kartelo umeamua.
Ai, mimi nakwambia mimi nimesema sasa by February mimi nataka ikifika hiyo inakuanga 12th ama 14th.
Ehe. Ni 14th.
Yeah, 14th mimi nataka kusia uko busy.
Oh, wow. Oh.
Liako, lia.
Eh?
Eh, juu ndio ya mwisho na hujakuwa emotional bana.
Hata ujali yako.
Ai man. Eh, jo onyesha hata kanini. Ai.
We, leteni hiyo marashi. Aki walai marashi imeenda na ikapotea hapa.
Ndio ile.
Korir, bring the marashi na kupima sana wewe. Mbona imepotea hapo kwa Korir? Hapa pananukia vizuri.
Manze, eh.
Leta hii. Akigai.
Na amekuwa na chupa mahali.
Ai, kwani kuna mtu oh, bado iko.
Intense oud. We fire. Dub shit. Wewe. Officiale.
Eh?
Wewe.
Pastor Ezekiel.
Okay.
Eh? Umesema anarudisha nyota.
Tumtafutie
Wallahi haina zote ukiziona tu hivi tu hivi chini before uangalie juu unajua hapa. Hapa nyota yangu inaweza, hapa nyota inaweza regeshwa hapa.
I believe.
Hiki kiatu nikaa inakaa ile aniki. Umeona kwa ile zinafanana.
Zinafanana kidogo wewe.
Eh?
Ndio hiyo sasa. Red bottoms baby.
Sasa kanzu ya white.
Fire. Fire sana. Moto sana. Haziishi. Kartelo rada.
Ai, mimi nakwambia mimi na ndio hizo sasa, hiyo ni ya kutokezea sasa. Hii sasa ni hiyo kitu sasa
Okay.
ya mafomu sasa.
Na kwani mlikuwa Daba man, mlikuwa mnachagulia kiatu inawatosha na Kartelo nini? In size 45. Interesting size 45.
Si Diaper Man aliniambia mnatosha na mguu.
Si mimi nafaa 45.
So ulipima.
Diaper Man ndio alikuwa na nini, ndio
Mimi ndio nilikuwa mchaguzi hodari.
alikuwa anachagua.
Okay. Very nice. Thank you.
Unajua sasa mchaguzi atokangi bure.
Ukicheki kibox, hiki kibox hata tungefaa kuwa tulikisunda huko.
Okay. Kofiti, asante sana. Thank you Kartelo.
Manze karibu jo.
Asante. Na kungoja pia ugraduate alafu
Hey, manze na usi utakoja sana man. Hey. Tafuta reason nyingine manze ya kunitolea form.
ya Google gift. Okay.
Sema hata nimefikisha nikifika tuseme ka 30 hivi.
Daman umeweka wapi zile miwani?
Miwani zangu ndio hizi hapa.
Miwani ni hizi.
Hebu. Si upak kwa box wewe sasa surely.
Napaki kwanza viatu.
Ayo, unavaa.
Macho ine.
Macho. Ni macho 8.
1 2 3 4.
Yeah, by the way hizi ni 4.
Si macho 4 bro.
Ni 4. Na si bado uko na ni 6 juu ya zako.
Aya macho 6.
Ah.
Then nikiongeza hii tena kwa macho 8 jo.
Wewe.
Ndio hiyo sasa. The all seeing eye.
Ay ay.
Illuminati ndio hii.
Ni za nini?
Nipe zangu. Ndio hizo. Niasime zangu.
Kuna zenye ulikaa nazo hayo acha.
Kuna zenye ulikaa nazo hapa nini buda?
Na nilijua tukiendacho kwa mganga.
Kuna zenye umemwoki nazo.
Umeniita mganga.
Ni huyu.
Wacha wewe, wacha nani umeona mganga hapa?
Umetuita mganga. Kwanza nilikuwa na Dapper Man hii weekend, tumepiga sherehe moja babu kubwa sana huko nini.
Anda nilicheki hapo akikula tunjugu. Kwani ulikuwa umempangia kwani ulikuwa umemseta aje? Niliona hapo akikula njugu karanga hapo nikajua leo.
No, so ukikuanga kwa club kuna hizi mavitu zina go round nini nini. Watu wana mix mix nini nini. Mdomo ikuwe busy.
Ikwe busy kidogo.
But ikashika sana.
Ilikuwa nini? Ali enjoy.
Sijui kama alienjoy, ndio huyo ako hapa.
Buda ulisikiaje? Ulibambika?
Hata sitaki kuongea.
Kwa nini unataka kuongea?
Utamu itaisha.
But weekend ilikuwa fiti.
Saidi. Saidi.
Haya. Ndio hiyo nayo. Dapper Man.
Enda kupangia huko pole pole.
Oh.
Viatu umesema zilikuwa ngapi? Umejua namba ya viatu?
Hebu tu ungekuwa hata tuna nini? Uzuri ziko kwa Kamenje.
Tuko na video.
Tuko na video evidence.
Yani kuwatch tu na rewind nasema hii kiatu iko wapi?
Yeah, jo.
Sasa ulete hizo vingine nipelekenge marasi.
Marashi wacha hapa. Huyu jamaa nimemjua sana marashi.
Huyu jamaa anaweza jipiga hapa.
Mi niko tu na brand yangu ya manukato ile ya mochari.
Sawa. Enda tu pambane na hiyo. Hii wacha tu hapa.
Na hizo zile
Nini hizo? Angolo.
unatumia gani?
Juu hii ndo tuna match na Kartelo.
Yeah, man. Yeah, piga hizo.
Wapi box ya hii?
Niko nasa hapa naenda kupack vizuri. So umejua namba, mi umenipea moja. Kiatu moja.
Haya.
Asante.
Manze.
Nimekupea kiatu moja.
Nasema macho yenu umenipea moja.
Manze, lakini congrats bana jo kwa your graduation.
Shika Dapper Man. Asante sana.
Jo, jo.
Asante. Thank you. Thank you for the gifts. I appreciate them. Ziko best. Na mmeamua si mmeenda dent sana ama huyu mtu mwenyewe si ameenda dent sana.
Lakini haiwezi muumiza sana hiyo stock.
Tamuumiza tu kidogo.
Ni kitu haiwezi mtoa ati nje ya mboka.
Weekend yako imekuwaje?
Mi weekend yangu imekuwa fisa.
Ehe.
Nimekuwa tu hapa kule hapa kule.
Ehe.
Kuroria tu.
Kuroria.
Unajua ni December. Na December sasa hata mi yani hata sikumbuki weekend yangu ilikuwaje.
Speaking of December, David Wanda na Georgina wameamua kutuambia
Mambo imekuwa ikiendelea.
that wanaololiana.
Wewe
Alafu wanatuambia ni surprise.
ati
Ati guys, we have surprise for you.
tunataka kuwajulisha.
Yeah, we have news now. It's about time.
Sasa hiyo si news. News unajua inakuanga kitu yenye hatujui.
Yeah.
News yuko kitu yenye hatuna rada. Sasa unatuambia kitu yenye tunajua, hiyo inakuaje news?
Georgina na David Wanda pia nyinyi.
Nani amesema?
Yeah.
Unadhania tu kwa tunajua kusema tu Georgina na nini? Na Wanda.
David Wanda, we wonder.
Tumekuwa tunajua, hatukuwa tu ai.
We kwendeni huko.
Vitu zinaweza onekana. It's written in Georgina's eyes.
In your faces. Yeah.
Yeah, you can see.
We could sit and we were wondering.
Yes.
Ati, oh, guys, we've been dating.
Sisi ni watu tunajua kuona body language. Yeah. Ai, sisi tumekuwa tunajua.
Yeah. In fact, ni hao wawili ndio wako wamejua.
Ah, basi. Nyawa ile wako amejua.
Yeah.
Watu unajua watu upenda kupimana sana ati watu ati sisi tunakuanga tu mabeste, sisi ni mamorio tu.
Ni nyinyi. Yeah. Yeah.
Ai.
Si tulijua.
Ni kama huyu nani? Ni kama watu anaitangwa Muma Pix na Jackie Matubia.
Yeah. Wamedu nini?
Si wanajifanyanga hivyo hivyo tu kaa kina Wanda ati ni mamorio. Na sisi ati hatujui tunang'am. Tunang'am. Ni kama ule ushaonanga ule nini? Ule dem kabuda utoanga na yeye fulani. Ati wanasema watu ati ni mamorio.
Akiwa
Mamorio wapi?
Kartelo no. Kartelo hapo kwa Kabuda no.
Aji watu kwanga wanasemanga
Kartelo, there's an invisible line. We don't wachana na Kabuda.
Tunasemangaje? Hapana, ni kusema kuna watu wanasema ati ni mamorio, ati si ni mamorio, ati sisi tutwanga tu content pamoja, ati sisi we are partners in nini. But wacha nikwambie, watu wanaweza ngam. David Wanda na nani tulikuwa tunajua kutoka Kimbokta.
Yeah, hata ya Muma Pix pia venye umeisema pia.
Hao tu ndio wako. Si unaona?
Yeah, na Jackie Matubia.
Ukikemba tu utaangalia angalia hivyo.
Ona sikia huyo sasa inaitwa Muma Pix Lungao. We know. Yeah, that is just content. Muma Pix anashinda tu kwa nyumba ya Jackie Matubia.
Ah, ati ni mamorio.
Mamori ati Georgina na David Wanda ati guys, go to YouTube surprise.
Jo, vitu zingine pia mata jo.
Natuona aga yenyu ni. Nafikirianga hatujui.
Watu si wajinga bwana.
Tumejua watu si mafala. Si unaona kama Kartelo na Aire Love. Kartelo alienda paje Mombasa, nimefanya show hapa bana.
Ai. Asi ni mboka.
Yo, mimi nikaita Kartelo ni aje, come utranslate kijom down kidogo kidogo, naona ako Mombasa.
Ile ni sikia. Sikia. Wewe ulishajua, si mimi nimekuwa nakwambia mimi nimeanzisha kampuni ya tour guide.
Ai. Watu si mafala.
Mimi ni tour guide.
Tua gari gani kwa room? Una tua nini?
Sina translator stroke tour guide. Unacheki?
Of course those strokes. Yeah, ni translator stroke tour guide. Yeah, ti Mombasa. Tunakupima hivi unaona video zenye huyu msana anatuona zini mafala nini?
Hapana. Ya yangu itafika kwa kina Wanda na nini, unajua hiyo ya kina Wanda.
Yeah.
Hiyo
Haijafika huko lakini palipo na moshi
pakosi nia.
eh?
Eh?
Of course hakungosa njia. Si hatukumwona kwa airport, hatukumwona kwa SGR, hatukumwona kwa mashpoa, but somehow Kartelo akaend up Mombasa.
Si ni nini tu, si hiyo ni AI.
Ati pilau. Ati watu si mafala bana.
Lakini hapo manze mnataka kuonyesha tu watu nini? Hiyo mamorio tunawajua. Hakuna ati mambo ya umori ati wapi.
Unajua bana.
Manze tunamezea.
In case you don't know what is happening, check out this video of Georgina and David Wanda wakituambia surprise. Cheki.
And the big reveal is guys. Tuseme.
This is
Sawa, wacha tuanze.
No, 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 no.
No, this is not a prank anymore. And the big reveal is we are finally dating.
We are finally dating. Sasa hii ndio reaction nilikuwa nataka. Guy.
Hey!
Finally.
So hamtaki mtoto.
I knew it. Who got it right? Who got it? Wewe ulisema.
Aya, now this is what they said. But now, before that, I wanted to look at them being around each other. This is a different video. So you tell me kama huko this was before watu announce. Cheki video.
Nimekugonga.
Hapana, nashangaa leo hug tena ime. Georgiana, what are you doing?
Guys, you remember what has been saying ati he feels like today I'm too much on him.
No, today Georgiana is a bit extra. I won't lie. Amenipata nimelala huko kwa manyasi akanilalia. She was literally forcing me nimkiss. Sasa ona ndio huyo amenishika.
Unasema I was forcing you.
What is going on, Georgiana? Are you okay?
Unasema I was forcing you.
No, are you okay? Miss sijaiona this side of you.
I was forcing you.
No, you were not forcing me.
You liked it. You wanted it. It's only that it didn't happen, but can we try it again? Can we do it again?
Guys, sijui kama mnaona huyu msichana leo.
Then nasikia tu, this is the friend I've been wanting.
Sasa umeget? Haya. Sasa wacha nikuonyeshe video ya Muma Pix na Jackie Matubia. Cheki hii.
Cheki. Round moja.
Kama nimechoka.
Hata si ukae. Hata si lazima mtu atape. Atape mtu vitu huku. Cheki, si, cheki round moja peke yake.
Ah, nimechoka.
Awe kila sehemu nashindanga umesema hapa umechoka hapa, hata tumemaliza hapa 2 weeks. Kila sehemu hapa ni kuchoka hapa. Ah, babe. Babe, hata leo surely utaninyima.
Nimechoka.
Cheki, cheki. Well, lala tu hivi miguu zikiwa nini? Nitajisort. We unalala tu.
Nimechoka.
Babe, please. Kichwa pekee. Kichwa pekee 2 minutes hata utajua ikiisha, babe, please. Kiasi.
Ai, nakwambia nimechoka.
Na side basi.
Kwani leo nipei?
Nimechoka, si leo. Kesho.
Sawa basi, haina shida.
Unaenda?
Nenda bafu.
Frank, unaenda?
Bafu.
Kudu?
Basi.
Haya, nikimalizia Kartelo.
Kabudana. Wewe mana dancing na Kabuda itangwa.
Haya basi Kabuda na odem yake.
Ebu Kemba. Una ebu Kemba.
Haya.
Kukuwa na kabuda kila siku tu ni war. Honestly speaking, tunafaa je kutoshea hapa, knowing very well vile BBL yangu saizi imeshaingiana. Tena anataka atoshee hadi hapo. Seriously? Najaribu kumwambia BBL yangu imeshaingiana, hatuwezi toshea hapo watu wawili. Hii space inanitosha mimi peke yangu. Kabuda ni nani? Ona, ona. Anyway, long live the taco. Long live the bunda. Mimi nao Turkey siendi. Siendi Turkey, imeshaingiana bila mi hata kuenda.
Haya. And last but not least, we have to save the best for last. Kartelo na pilau. Mumeona? Watu si mafala bwana, mnajifanyanga oe. Ah. Na kwanza Pamela nimemsoma sana na nani?
Na mwenye huyo unaweza kuwa
Wenda kwa Facebook ya Pamela uone.
hizo za magame game nini nini hizo, bado yeah, I didn't count that.
Kiranga ni content.
Hey, ngori ngori.
Mambo ni mingi. By the end, speaking of Kabuda, Kabuda amepigwa challenge eh? Cheki video.
Ay, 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 ay. Why? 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 Kabuda. Maisha. Kabuda. Naona sasa nimepepeta ugali 1 kg na kuku nusu na supu 1 cup.
So boys amesema anapiga Kabuda challenge.
Huyu na yeye sasa, unajua sasa mahali tumefika pia watoto waanze kukuwa na heshima. Ni kai generation yenye hii generation alpha haina heshima kwa watu wazima. Una mtoto kama huyu anaitishaje Kabuda challenge? Mimi nakwambia mimi buda hiyo challenge ifanyike. Mi rent yangu naekelea Kabuda na beti ya Kabuda. Ai. Kabuda mimi namwekelea. Sasa huyu ni nani huyu? Ati amekula kuku nusu
Na ugali kilo moja
na kikombe moja ya supu.
ya supu.
Amejisikia ati anaweza ita Kabuda challenge, ati anaambia Kabuda kuja kwa uwanja.
Walai.
Kwanza Kabuda anakuja kwa uwanja kufanya nini? Kabuda nimpatane kitchen. Nimpatane mali kiroma imewekwa ati unamuita.
Hadi kwa uwanja.
Kabuda hadi anaweza meza huyu kijana, anasema hapa ati anaweza ati nini ati huyu kijana hawezi osha Kabuda ikikuja ati ni challenge ati ya kiroma. Huyu bado ako ndogo bado. There is only one Kabuda in Kenya. Ni mja
And Kabuda will always remain to be Kabuda.
the champion.
Respect Kabuda. Yeah.
Yeah.
By the way, watu wanafanya fanya mavideo na Kabuda, mimi sifurahi. Mheshimu Kabuda nyinyi.
Eh, jo. Na pia mwacha maisha yake kwanza.
Okay.
Na hata huyo kijana kwanza, kwanza huyo hata sijui na huyo acha nini manze.
Tufanye hivi, Shelton, weka tu video Kabuda akikula.
Anacha
Na wait, teni huyo kijana.
huyo kijana anacheza na stima. Wewe unacheza na nani wewe?
Ona, si KenGen.
Kenje unacheza na nini mzima?
Wanacheza na Kenya Power, kumbe hii ndo KenGen.
Kindaruma dam mzima.
Bro.
Huyo hata hawezi enda unadhani hata hiyo nini venye ati sijui boxing inaendanga round 1, round 2, so unajua sasa itafanywa tu ka boxing.
Yeah.
Mtoto anakuja hivi amepita na nini round 1 nini.
Chakula inakuja round 1 starter. Tuwapeleke Ash Grill.
Huyo hata hawezi twende Ash Grill. Huyu jana hata hawezi fika round 2, kaja pigwa knockout, technical knockout.
We. Huyu hata haya, anyway, wewe weka video ya Kabuda, weka video ya Kabuda akikula, ndio hiyo.
Kuku nusu. Kabuda ni mjamo. There is only one Kabuda.
Ndio hiyo. Siwache uone video ya Kabuda akila.
Oh, acha wacheki wakembe.
Haya.
Ndio huyo sasa unaweza sema sasa.
Manze unataka kuchallenge kabisa.
Put some respect on Kabuda's name.
Put some respect. Ati kukunusu, ati nimekula kukunusu.
Ati kukunusu. Kukunusu ni kitu unasema Kabuda.
Kukunusu.
Kukunusu hata ukiweka mbele ya Kabuda atakuli.
Jo ana kuwe na heshima.
Kukunusu. Watu mwekwe na heshima hapa.
Watoto wa sasa mkuwe na heshima bana.
Ni nani huyo?
Naita na challenge. Wewe mtoto mdogo. Mtoto mdogo sana wewe.
Ndio wanasemanga mtoto ni responsibility ya community. I think tutafute huyu mtoto tumdiscipline.
Huyu anafaa na kanda juu hadi sasa hizi ni sana
Huyu unajua discipline yake nini? Tumnyime chakula for one day.
alafu umnyime lunch peke yake tu. Peke yake venye itakuwa ngori. Lakini respect your elders.
Yeah. Mwache kumention. Remove Kabuda's name out of your mouth.
Mwanze ati siku mbili hivi ushakula hivi ati ugali nusu hivi ati kilo moja hivi ati ushaona ati unaweza nini champion.
Boys ako na kiburi kama hii kiburi ya nani. Hebu chezi video ya Jackie Ogaga akiinterview nani.
Tushike tu hizi mic.
Na wewe ufanye? Wewe ufanye nini?
Sawa.
Wewe ufanye?
Hakuna.
Hii ndio hii kiburi huyu jamaa ako nayo.
Niko na hii ya niko na hii kiburi.
Same kiburi.
Imefika hii level. Lakini ya nani inanibamba, hii ndio naingia nayo 2026. Hii ndio sasa naingia nayo 2026 mimi.
Hii ndio kiburi una hold down.
Mtu aniambii kitu. Hata ukuwe nani, hata kama wewe ni nani ama nani, hata ukuwe ni landlord wangu. Mimi ndo nilikwambia ujenge mbele yangu ama mimi ndo utulie, cheze chini. Hakuna ati mambo ati ya kuja. Watu huzoeananga kutoana mbio sana hii dunia.
Tulia.
Kiburi.
Unaweza ongelesha landlord wako hivyo?
Si inalingana tu pia na venye pia na yeye ameniingia. Unajua kuna landlord pia wanaanga adabu. Ni kwake ndio nisikatai, lakini pia yeye na yeye acheze chini.
Okay.
Unajua siku yenye nilikuja hapa kuchukua keja si ati aliona ati nimeingia na gari, ati mimi niko mafutani sana.
Okay.
Unacheki anafaa juu ana deal na watu wanang'ang'ana.
Una kawale wase wenye walipangi zile loan za simu. Unalipanga loan za simu wewe?
Loan ya simu? Ai, nilipe kweni kampuni ni unipatie maziwa hivi nipate alafu ati bado nirudishe. Ai.
Hebu cheki hii video venye hii kampuni ya maloan za simu wanadai madeni. I think hao inafaa pigie Kartelo. Cheki hii video.
Ama ni mjinga. Where I got your number. Maana uko na ujinga, unataka mtoto simu kwa nini? Ulipe loan yako, hakuna mwenye anakubembeleza hapo. We are unable to reach you. Nashindwa kukubembeleza ulipe loan mpaka saa ngapi? For some days now we've been unable to reach you. Tutakutairisha wewe kijana. Nitakukata. Hello. Ni hiyo ngozi na toa hiyo dial hapo. Wewe mama. To see if at all you know Wewe mama unacheza na mimi wewe, umesikia? Reminding him about his loan. Ulipe loan.
Yeah. Hujaipigiwa na wase?
Wazai nipigia na tukadhikidhana hapa pale hapa pale.
Okay.
Lakini mi hawezi ni show. Mi hawezi niambia kitu. Sasa alafu unajua mimi wanishtuangi juu ya nini? Threats zenye wanatupa ni kama umbwa yenye inakubakia ikiwa on the other side of ukuta ama kwa fence na unajua haiwezi kupata, unacheki.
Yeah. Iko kwa fence.
Hasa wanaweza kuvuruga lakini unajua bado si ati wanaweza nini one on one, unacheki. Wanafaa waanze kutafuta tactics zingine za kutrace do. Like sasa
Walikam nayo. Unaona hii kuthreat ni step 1. Step 1 inakuwa kukubembeleza. Hey, Kartelo, utalipa ile loan yetu siku gani? Sasa Kartelo, utalipa loan siku gani? Step 2, utalipa ama ulipi? Sasa ndio walikuwa wamefika. Step 3 ni matusi. Step 4 inakuwa kutafuta mokoro wako ama mzae.
Wanamchapia ati kijana amekataa nini?
Ai. Wewe hujai cheki nani? Umaipigi hizi maloan za simu? Si wanapiganga familia? Wanaangalia watu umesave na heart. Okay, hapo atatumaliza.
Hapana.
Hapo.
I mean basi nitakuwa mimi
Okay. Tutoe watu tumesave na hearts.
Ai.
Walipigia dem yako 2017.
Guy.
Wakamwambia dem yako nini? Ambia chali yako alipe.
Mi uzuri demu yangu tukikopanga anakuanga hapo. Tunakuanga na yeye. Sasa hata akipigiwa atajua. Hata tishiwa ati sana maisha. Nilitoanga hivi kwanza namwambia shika zako kwanza wewe kameivana.
Sema wakupigia jifanye ujui.
Pigia jifanya hata ujui.
Ati gai, shwali ndamwambia. Nakwambia babe wale mafala wamepiga. Na unaambia wewe pia chukua yako.
Wamepiga. Wewe pia chukua yako.
Alafu anakuweka.
Alafu mimi ndio ananiweka kama nini wake guarantor.
Ayase ati wanapigia hadi mokoro man. Ah, mimi ndaanza kusave memory wangu na emoji. Si ndio?
I like it.
Si ndio ndakuweka emoji kwa memory wangu, memory yenye najua vichwa mba.
Yes. Ai, but ni weird. Imagine sahii mimi nimesave Kartelo nikeka love heart.
Ah, inaweza kuwa
Ai, ah ah.
kwanza hata ina shida kama umesave ukaiweka huko, shida ni nikikupigia sasa, nikikuvutia ndio ngori.
Eh. Ya, wacha ikae.
Haya, itilafu.
Wacha ikae.
Wacha wapige, wakawa wanapiga, wacha wapige.
Kwanza kuna mtu hapa anaona ni kama ako na hizi maloni za. We Jose, hebu kujamo. Hawa wanakaa wale anakaa kuwa na loan za simu.
Anakaa tu kuwa na loan za nini?
Kama tu usimame hapa kidogo.
Na mimi nataka kupatana na watu recover hizi loan.
Salimia Kartelo kwanza.
Awo. Ni aje?
Kufiti.
Mimi niko best.
Ni aje?
Poa sana.
Tunauliza hii story ya loan za simu. Kuna wale wametupigia call yako unalipa when?
Yangu
Siulizi ni app gani? Unajua mimi ukiniulizanga umepigiwa simu na kuulizanga ni app gani? Juu ni Oh, anajua mimi niko
Ndio yeye amejua ako nazo zote kwa hizo app zote.
Yangu nalipa kesho.
Unalipa kesho. So tuambie watulie. Na Jose uko na
Unataka kunilipia? Lakini unajua kujitafutia baraka huyu jamaa.
Jose uko na iPhone.
Nimekataa unanilipia.
Ah ah, Jose uko na iPhone.
Aye, mkia buti kembe.
Jose uko na iPhone.
Kamu.
Ai.
Tembea na mimi, I will show you my way, ha?
Za kupata matenzi.
Jose, mbona unanisalimia kiwa Luya nakusalimia?
Na masalamu mingi.
Unasalimia nini?
Unatamani kunisalimia?
Hebu usalimie dapa man. Bana umesalimia Kartelo mara mbili zinzukue hapa.
Hii ni kamera.
Bado amewasalimia. Yaani ni salamu tu.
Hii pia.
Hata hii pia.
Salimia.
Wananiona? Lakini Obinna nakutafutia kazi.
Utatafutia kazi. Kazi ya?
Kaunti. Nataka
Kazi ya county.
ukuwe mkubwa wa walimu Bungoma. Sawa. Ama uko na nini?
Nataka nikuwe mkubwa wa walimu. Daba man, kuja come come.
Wewe haezi wewe kazi kaunti haezi. Security utafanya?
Eh?
Security.
Uniform iko tayari.
Iko.
Kasi lini?
Mshahara 4,000.
Wachana na msahara. Kasi iko tayari.
Yeye anataka tu kazi.
Sasa anatafutia kazi Bungoma ya kuwa mkubwa wa walimu.
Mwalimu
Walimu, si mkubwa wa walimu Bungoma.
wa nasari ama
Mkubwa wa walimu Bungoma.
Nani anataka huyu ndo anataka kuwa mkubwa wa walimu?
oh.
Nataka ni mconnect pale. I know people.
Ai, lakini
Oh, kuna hiyo connection.
Sasa sijui uko ready. Labda tunakuforce kitu hutaki. Ama uko sawa pale uko.
Suti ako nazo.
Mimi niko sawa mahali niko.
Na wewe unataka kazi papa.
Huyu ako na kazi.
Mi pia siwezi kataa.
Huyu wewe ndio kazi.
Si nitafutie ya ghost worker.
Ndio usiseme kitu naelewa basi.
Ha? Ghost.
Si ndio yeye amemwambia ghost worker.
Ndio kufanya nini yani? Ndio kufanya nini?
So kazi
Sifikangi.
Wote tunajuanga ni shetani ama kitu haionekani.
Hapana, si hivyo. Sasa unajua kwa county, yani unichore tu pahali penye tu utanichora tu.
mambo ni mingi. Wewe aweke tu kwa payroll.
Wewe niweke tu kwa payroll tu. Wewe tu bora.
Bora tu yeye apate msahara.
Kwa county government kuna ofisi yao iko na hizi electric gadgets, ma TV.
Iko.
Ah, si mimi hizo ni huku repair, mimi zile mnaweza nipatia tu head.
Unaweza chomelea?
Si kuchomelea welding. Like sasa vitu zikiharibika huko,
Unapeleka kwa shop yake.
unapeleka kwa shop. Mimi ndio like hata badala mpeleka kwa shop, mimi ndio kwa in charge wa kurepair. Kuwe ni dispenser imeharibika pale, kuwe ni TV imeharibika, ni simu za county kitu
Sana sana cheza na masimu za county.
Uko na simu, si ndio?
Eh.
Utanipea namba yako.
Nakupatia namba yako.
Nikahapo hivyo, hakikisha umenipea namba.
Sawa. Sawa, anakam.
Sawa.
Obinna wewe pia jipange, sawa?
Aya, nakupanga. Nakupanga.
Nawapea pia.
Sawa. But umai notice Waluya wanakanga same.
Kwani wote wallahi. Hadi mimi nachukia ngati wanakuja tu wanaanza kuniambia tunajua Waluya tukwangi sema ati sijui kuna wengine wa Butere. Ni wote ni kitu moja.
Ai. Ati mimi si Mluya, mimi ni Mtiriki.
Mimi ni Mtiriki, Mtiriki mgani?
What the hell do you mean? We ni Mluya.
Wewe ni Mlunje.
We Dabaman, kuja. Kuna Mtiriki, kuna nini? Kwa hii nini ya Waluya?
Waluya tuko wengi zaidi.
Mbogi za Waluya branches.
Tuko wengi zaidi. Tuko Wahayo, tuko wa Maragoli, tuko wa Bukusu, tuko wa Nyambane, tuko na Wabusia, tuko na Wabungoma. Sasa Bungoma tena iko na branches karibu 50 hapo Bungoma County.
Za Waluya.
Sasa branches karibu 50. Ukienda Kakamega branches karibu 70.
Waluya tupu.
Okay.
Sasa wewe na Umri mmetoka branch moja.
Huyu ni Mluya wa unini kaka Bungoma.
Bongo.
Mko branches ka chwani.
Aya, swali ni nyinyi wote mnapenda kuku?
Sasa hii ni kama uulize Mjaluo na Kisungu.
Si ndio?
Oh, okay.
Branch ni chwani, appetite moja.
Yeah.
Separated by nini, united by.
My appetite. Yeah. Sawa.
Simu hii kuna
First of all, nataka uniangalilie kamera alafu introduce Zabe Mtaani.
hapa. Mimi ndio nasema Zabe.
Si useme tu guys, this is Zabe Mtaani.
Oh. Aya. Habari yenu? Mko salama? Mimi
Salamu zimekuwa in 5 minutes hapa kumekuwa na salamu kama mbao. Agote.
No, continue, continue. We are not even talking about you. Yeah.
Okay, habari zenyu? Mko salama? Pia mimi niko salama. Naitwa Dapaman. Hii ni Zabe Mtaani. Nachukua hii fursa kuwaletea Zabe Mtaani. Leo nilitembea sehemu mingi, lakini sasa hii ndio yenye nimeleta. Wale watu wote wenye
Oh, it's fine, guys. Guys, let a camera, let a camera. Guys, this is Zabe Mtaani. Enjoy.
Bosi, niko hapa na watu wako wamekuitisha sana. Wacha tusikie hasa huyu mama ndiye ako na maneno na wewe. Sijui ni maneno gani, but wacha tusikie anasema aje. Karibu.
Kwa jioni njema nimekusalimia Obinna. Mimi nimesumbuka na macho tangu 2016 nilitembelewa na Nairobi Fire. Nimepotewa na watu wetu, majirani wamenitoroka, wenye niko karibu na hao hawana uwezo. Mzee amenitoroka, macho yenyewe inatakikananga kuzibwa, sijaipata pesa, nimeenda hadi kwa media sijaipata usaidizi. Wenye wananichangishia wanaendanga wanakula pesa. Sina advice ingine, watoto wamenitoroka. Sina advice ingine. Mimi hata kama ni 5,000 tu ya kurudisha biashara. Wai, nisaidie tu, nisaidie tu, uangalie tu hiyo macho. Sina advice ingine. Mimi nimefika mwisho, nasikia sasa nitatoka duniani.
Oh. Hivyo tu.
Aya, welcome back from Zabe Mtaani.
Yeah. Manze, wacha tuchukue hii fursa.
Waluya, nilikwambia Waluya wote wanakuanga same.
Ni Kiswahili ni ile ni moja tu. So, kuchukua fursa ya kuendelea
Hata si wacha tuchukue fursa kuendelea. Yeah. Ja tuchukue fursa, yes.
na nini hii Kiswahili
Si tuchukue fursa tukinini.
pia Kiswahili tu, Kiswahili nayo pia Kiswahili yao.
Kuna video nimeona hapa nataka muone. Kuna udem ametoka kwa filter. Nataka muone. Ametoka kwa filter, kaenda boom.
Ay, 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 ay.
Makosha.
Guy.
Yeah, mtakuwa mnaiona pia nyinyi. Sheldon atakuwa ameweka kwenye screen. Anyway, moving on forward.
Tumempoteza.
Yes. Weekendi ilikuwa ni Jamhuri Day.
Yes.
Alafu sasa watu wakaenda pale
Tunakuanga kucelebrate when Kenya ilipata uhuru.
Pata Urama ilikuwa Jamhuri.
Siku ya Jamhuri inakuwa kucelebrate nini? Si siku yenye Kenya ilipata? Oh, uhuru ni Madaraka Day. Jamhuri ni kukua
Sovereign state.
kitu kaa hiyo, sijui. Mimi ni dropping history from one.
Okay guys, what's the difference of Madaraka Day na Jamhuri Day? Tafadhali mtuambie kwenye comment section below. But for now, this is a roundup of Jamhuri Day festivities. Vitu zili happen during Jamhuri Day. Check this out.
Maridadi kabisa. Leta sauti nyuma. Ati anguka nayo. Ati anguka nayo. Anguka nayo. Ati anguka nayo. And now, help me.
All right. So having seen that, we would like to draw your attention towards maonyesho ya ndege yenye ilifanyika pale Nyayo Stadium. Okay, just enjoy. You just watch this.
High speed pass, onyesho ambalo wengi wa wananchi huweza kusikia tu sauti, lakini ndege hawaioni. Naomba tuweze kuyakaza macho yetu upande wa kulia ili tukaweze kupata. Amefika kwa umaridadi kabisa.
Haya, Kartelo wakisha.
Maze udere lazima kwa alikuwa manyanga huyu before ingia Air Force. Unasikia venye na nini? Unajua tu venye Pale Jogoo Road inakuwa
Amechange gia hapo. Lusaka Road, Baricho.
Hiyo ndio inakuanga alama ya watu sana sana wa Umoja.
Yes.
Hiyo ya hizo manyanga na nini?
So true, so true.
Watu wote wa tuseme Kangundo Road hivi kwanza.
I used to live in Manyanja Road.
Na watu wa Manyanja hizo sasa ndio ziko alarm.
Hapo Tena Estate. Kando ya barabara. 5 asubuhi. I'm like, guys, it's 5 in the morning.
Hizo jo, hizo ndio siku zinarusha watu waende kazi.
Alafu dirisha yangu ilikuwa hapo kwa barabara tu Manyanya. Mimi upita hapo niko like, God damn.
Kwa weka umekombewa keja hivi road ndio ile pale.
Ah.
Ndio hii.
Ay, ay, ay.
We, lakini sasa hii video isifikie Muhoozi.
Ngori. Ngori.
General Muhoozi asiikembe.
Kwa nini?
Taanza kudhania kuna venye nikaa naweza vuruga, nikaa naweza vuruga vuruga.
Anaweza kutu.
Uzuri lakini unachekia majenerali bado wako. Ataona.
Lakini mlishtua president bwana.
He. Lakini
Ngoja huyo msee alikuwa anaendesha ndege bado ako.
huyo ni venye hatujui manze.
Sema halo. Sasa ni mimi. Sasa jana bwana huyo jamaa bwana amenifanya vibaya pale Nyayo Stadium. Sasa atoke kwa ndege aende kwa
Arudi kwa nini aingizwe ground. Lakini wajango wewe.
Angule retire.
Lakini nayo pia unajua pia bado yani ni.
Aki mulishtua president bwana. And then the most weird thing, there are so many AI videos that watu wametengeneza. Well, in fact, watch out guys.
Manze.
Okay, so these videos that are coming up next are not legit.
Yes.
They are AI generated, but they are funny. So just check them out and enjoy.
And they are not the videos expressed are not,
Yes. The videos being played do not express the real condition of our president.
yeah. And our opinion.
Our opinions.
Yes.
Yes, they're the opinions of the AI creator.
Yes.
Check this.
Maridadi kabisa, sauti akiacha sauti nyuma. Sound of Freedom, tuwape makofi marubani wetu wa ndege za kivita.
Aki mjafanya president vizuri. Niliona mlifanya bata kwa Rhino bana. Unajua venye mimi nilitafuta hiyo video.
Rhino. Rhino bado pia, Rhino lakini wewe pia Rhino na wewe hiyo nduru utabidi umepiga.
Ai.
Ai, buda uone Rhino hivi mbele yako hivi.
Hapana, hizo video ni AI. Hizo video ni AI bana.
Rhino nayo buda itabidi nayo umepiga.
Ai. We Ruto de.
Rhino nini?
We amnyamjuangi Ruto wewe.
Hata kama jua najua ndio damu ni ya Samuel lakini Rhino buda, Rhino.
Ruto akwanga roho juu buda.
Buda unajua Rhino inakuja hivi ikiwa imetoa hivi nini hapo?
Ai. Unajua Wanandi na Wamasai ni the same thing. Hawa sasa wana Simba nini?
Sika kitambo hao walikuwa wakimboka sasa ndio walikuwa unasikia sijui watu wanaogopa masimba. Siku hizi mandau wewe unapata ndau anaingiza baridi hadi anaweza hadi kimbizwa na Bosco. Wewe unasema nini? Sasa hii ni kungori.
Ndauo mgani huyo?
Si sasa hii si ama mandau hao.
Ndauo Kinuthia. Hao ni si nyinyi mnajifanya ni mandauo hapa. Hao mimi kwanza mandauo wa Nairobi. Ai, ati ndauo ako na iPhone.
Si ndio?
Ndauo ako na iPhone. Ai.
Yeah, I see, no, za masali hapa. Lakini hizo mandau na Kanairo nao mimi haioni.
Ndauo ako na pochi aje? Ati weka ndani ya pochi.
Mimi nani nimejaribu kupiga, tulipiga flash hizo manini, hizo madawa fulani zikuja kwa kibuyu.
Weka bochi.
Mimi sitaijaribu tena man. Ai, karibu ni zile madawa sasa wenye uzuka mjini na jo nimepiga hapo kikombe fulani ya mbaula man.
Nini fanyika? Sina kwanga ile ya kukunywa na osha mwili yote.
Huyu jangu nikalikuwa anataka kunituma man na mbogi yangu yote man. Amekuja hivi ametupata base, tumetulia sisi tulikuwa tuko na base mpya hapo inaitwa Starehe Boys. Sisi tumetulia hapo hivi Starehe Boys ni nini? Mzee amekuja ameenda huyu amekuja ametuonyesha venye.
Iko mzuri. Hii anatibu kila kitu.
Alafu mimi sasa nilikuwa na kahoma homa kalikuwa kamenisumbua siku mbili.
Anatibu homa, uoga, njaa.
Ai.
Kama anataka nguvu ya kiume, anakunywa.
Zote. Wote sikia dawa iko na properties zote, inaponya homa, inapatia na libido,
Si mwarobaini. Inaweza kupea mpaka mimba. Kama anataka kushika mimba, mkapiganisha.
Inasapa. Mimi naomba tulipiga kidogo tuliona man. Ilibidi sasa tuende hosi sasa ukweli man, sasa ndio tuende sasa tuangalie ni nini ngori. Juu mimi naomba nilipigwa hivi simu na Mori hivi ananiambia, "Buda unasikia venye nasikia?"
Mlienda uzia ukweli.
Sasa ilibidi tuende hosi ya ukweli man, juu tumbo. Watu sasa wako detached na culture. In short, unacheki? Sika ile kitambo watu walikuwa wanasikia ati oh, ati ndau ati yako na nini?
Yeah. Niendelee tu kukunywa hizo vitu. Na waonanga tu hivi. Miku, there's a couple of things I've stopped using. But before I get to that, wacha kwanza ni break down this part. So the president was also launching, I think it's an extension of the Tsavo. It's an extension of the Tsavo. Then wakaachilia, I think, Rhino or something.
Wewe ilikuwa imetolewa wapi hiyo Rhino?
Si kwa kiberiti.
Juu Rhino ndio.
So now, hii Rhino ikishatolewa kwa kiberiti.
Gen Z watakuwa zile za, huh? Kiberiti?
Kibiriti rada.
But millennials will be like, yo! So, wakaleta ma AI videos about your situation. Okay, these videos are all fake pia, but check hizi videos. Hiyo rhino ikiwachiliwa, sijui Orezo akifanyiwa nini. Yeah, mumeziona hizo zote ni AI.
Oh, hii ni ya video. Hadi
Yeah. Hizo si real.
Uzuri mimi nabambika kutoka mbio. Ali yeah, bado unajua kuna zile yenye unasikia tu kiuoga ndani, lakini bado unajua rhino ikikaa, rhino nao mimi pia si kitu mimi hadi mimi yenyewe ati ningekuwa bado hadi mimi ni kinara bado, mimi nasafisha.
Yeah, kutoka mbio. Unasafisha.
Siwezi ona ati imekuja hivi mbele yangu hivi ati nitegemee. Sio nini, bado ni binadamu.
But unajua inafai kujue, unajua malida wa kitambo, making animals zilikuwa zina recognize.
Yeah, hiyo nayo ni nini? Nani?
Animal ina recognize ni nini? Ushacheki Mr. Bones?
Yeah.
Unaona ule mtu Mr. Bones mwenyewe akiangukanga pale kwa ile bush pale. Kuvukiland.
Yeah.
Nini wa ima mkuli masimba?
Ukweli unajua by the way, ni siku hizi watu wa ma leaders wamelose nini?
Anashutanga tu masimba zinatoka teke.
Unajua leader wa kitambo lazima angetembeanga na nyonde hapa. Nyonde tu ime nini hapa kuonyesha.
Imekaa tu. Ama skin ya lion.
Ama kiskini cha lion nini nini.
Yani kucheki tu. Yeah.
Sasa tuseme sasa.
Siku hizi nyinyi amu respect ma leaders wenyu. And speaking of vitu nimewacha, like I was saying before, mi nimeachana hata na KDF za barabara. Zina slappingi KDF na hizi machai, hizi kahawa za Waburundi hizi.
Hizi makahawa.
Bro, hizo vitu zina slap bro.
Ai, kwanza zikupate magizani.
Ai.
Magizani unapiga hivi raundi tu zako.
Bro, alafu anaekangwa ile sio inakuchoma mkono na kuchoma ulimi.
Alafu kwanza inanigombenga nini?
Ai, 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 ai.
Mnapata hivi na mkiwa jeshi, eh?
Ai.
Mnasema kila mtu apewe, ongeza ule mandazi pa pa pa.
Ai.
Mkiletwa hivi bill, mnashtuka hata haijafika ruabi.
Hata so, mimi nilikuwa nachekinga wasee.
Hata so, na sasa mmekodoa hivi, patia ule mbili, patia huyu mbili.
Miwa nikisimama masoja wote hiyo area.
Nipatie ingine moja.
Sema wewe patia masoja wote chai na KDF KDF mbili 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 alafu lete bila hakika hivi. Ati nitume wapi? Ni ngapi? 120.
Unasikia tu ni kama unaibia huyu mtu, ndio ujango.
Wale naambia nimekutumia 125.
Unaambia nazeni nimekutumia 125, lakini 125 ina make difference. Unajua ngovo Burundi ni kaa punch.
Yeah, true. So mimi nimeacha hizo story juu niliona venye zinatengenezwa. So hebu check hii story. Imagine hiyo ni KDF inaundwa hivyo.
Kwani ulikuwa unataka itengenezwe aje pia wewe? Ulikuwa unataka sasa ifanywe nini?
Sina decorum.
Ioshwe. Ama ifanywe nini?
What do you mean sasa ioshwe tena unanigeuka nini?
Unatakaje? Unataka iwekwe disinfectant kipikwa ama unataka ifanywe aje? Si hivi ndio, hizi ndio the due process.
Okay. Si pole basi kama nimekukosea.
Si hivi ndio KDF hupigwa, kwani ulikuwa unataka ipikwe vingine aje?
Sikujua nimeharibu biashara yako.
Hapo si kuharibu biashara yangu, si hivi ndio?
Why are we getting personal?
Hapana, hii ndio normal, the normal way. Mimi nilikuwa nafikiria hata unaniambia kuna vingine wana, kumbe ni tu.
Hii ni normal.
Hizi ndio normal.
Okay.
Hii ndio normal.
Sorry Burundi.
Yenye inakuanga ngori.
Nkurunziza pole.
Yenye inakuanga ngori na ni venye hatuwezi onyesha hapa due to nini? It's hizo nitangaje hizo CNN wakionyesha picha mbaya wanasema graphic.
Graphic.
Yenye sana ni mbaya ni hizo graphic. Kuna zingine ufanya mbaya, zingine unasikia lakini si mbaya hii yenye.
Sisi nakanyagangwa na mguu, kwanza zile manjugu zinakarangangwa, alafu hata ikawa inakorogangwa na nini?
Hizo sasa zinakanyagwa na mguu, lakini yenye inabebwa hivi. Na kahawa pia kahawa.
Hiyo kahawa, nyie endeleeni kunywa hiyo kahawa.
Lakini hivi ndio zinapaa kutengenezwa. Unacheki venye ameishika. Wacha nikwambie ka uchafu kidogo bado kuongezanga utamu. Unanipata? Like sasa hivi unacheki sasa kazi ukienda base ya mutura yenye nini nini sana ati yenye Musiri amepitia ikafanya fanywa mambo. Buda utasikia mutura ya hapo venye iko.
Haifu haiko fiti.
Haiko fiti. Siuzie mutura hapa hivi, ume ikileleshwa unaona base ya mutura.
By the kile hakuna mtura na glavi.
Ati msee ati ako ka base kasafi, koti yenyewe ni sprinkling white, sijui
Hakuna.
Unaona sasa hii kula ati mtu amedunga zile gloves fulani ya kukatia mutura. Zile fulani zilikuwa za white. Awai, mimi nakwambia
Amevaa PPE.
Hizo fulani hizo. Ai
Mtura inataka koti chafu kiasi, inataka giza.
kachafu kiasi.
By the mtura mchana waibambangi.
Kagiza. Ai bambi.
Swear to God, you go try eating mtura during the day, like lunch time ama morning, 5:30, 6, 7 to 8.
Hawapi.
Moshi mingi, dust coat ni chafu, alafu mse mwenye anakata mtura hana kidole moja.
Bas.
Akikuwa na vidole zote achana na mtura.
Akwenga ko hivi.
Eh.
Yaani ile anakanika anaka Illuminati.
Na kwanza iko ati iko na nini? Ati iko ati na stima imewekwa ati stima vizuri ati ni place iko kale kabalbu, unajua kale kabalbu ka uchajiwa kana hapo hivi.
Hiyo kasola na nikajua iko waka hiyo siku.
Ako. Eh. Eh, bas.
So bulb yenyewe iko.
Iko hivi kuna venye inaenda enda bas.
Alafu mtura by the way haitakangi ati unakula 500.
Ah, unaharibu kukula.
Mbao, ongeza mbao, ongeza mbao. So inakatonga hivi alafu
Mtura lazima ikue, hauwezi nunua ati ya 500 pamoja.
yeah, haita bamba.
Mbao mbao.
Mbao, alafu ukishakula mbao idle hapo kiasi, wacha wengine wawili wabai, alafu cheki tena mwambie niongeze ingine ya mbao, hivyo hivyo.
Kiasi. Eh. Na ukitisha mbao ya kwanza, mbao ya pili, complain venye amekukatia kidogo. Jua dia anakukatia kidogo akigojea ucomplain, ndio akupatie kengi, akuongezee kengine.
Of course. Si ndio?
Kauchafu kidogo akaweka.
Yep.
Sasa hiyo ndio ununue chapo beans kabezi kasafi, unaambia zinaonjanga tu hivi hivi.
By the inaonja hivi hivi.
Eh, lakini ukienda hivi ati uitishe mali hivi ati kachapo hivi chapo mbosho hivi mali unaona
Beans inanuka matumbo.
bas kamelalalala hivi area.
Yeah. Yeah.
Ah, inakuanga na kitu kingine pia nimerealize kuna vitu homemade mbona zikuangi tamu. Ushaitengeneza mtura homemade.
You know.
Unajua mtura homemade mazai.
But nani anatengeneza mtura umedu umechizi nini?
Asi mkiwa kama sasa hivi sijui kumechinja chinjwa hivi unapata kimutushi hivi.
Okay, kwenyu maybe. Ai mtura. Ai no.
Lakini vitu homemade hata hiyo kahawa ya nini unafikiri ukapika homemade unasikia haiwezangi.
Sikia hata chapo, mi kwa keja, mi kula chapo moja. Ikipika kwa keja na iko fiti.
Na iko fiti.
Chapo moja ikisonga sana ni mbili.
Eh.
Nipeleke kwa kibanda uone.
Akibanda uta.
Na kwani inakuja kama imedungwa kwa fork hivi.
Eh. Zinachezea huku hivi mwisho.
Wamedunga kwa fork, chapo imekaa hivi. Kwanza ukichwa hii.
Imekaa hivi. Eh.
Na chama sema hii nenge bogate. Analeta ingine nga.
Pa.
Ai.
Wala hata ukijifurahia mayai na uende ufurahie mayai hadi mahali umwambia ati wewe nipigie mbili. Sijui mbona vitu za nje ziko anga hivyo.
Vitu za nje ndo ziko fiti. Speaking of vitu za nje, Truphena mazee ameingia pale Guinness Book of Records. She was attempting to break a record of the longest time hugging a tree. Check out this story.
Hi.
Please tell us how you're feeling about breaking your first record as the longest tree hugger in the world.
I feel good.
Uh-huh.
And I'm so excited that my target is 72 hours, but in 3 hours, I'll be breaking my previous world record attempts.
Mm-hmm.
So I'll say I'll be at 48 hours in the next 3 hours. So I feel so excited, and I'm inviting you to see what we have in store for you. This is a surprise for everyone who's viewing our content in the road to breaking the world record for the longest marathon hugging a tree ever. And do not forget, I'm the first person in the world to do a marathon.
So in 3
So Kenya has a gem. Kenya is the first country to have a marathon for tree hugging in the world. And also I'm going to break another world record that is a marathon. So yes, I'm inviting you at the 48th. What time is it? What time?
12:25 p.m.
Today. Yeah.
today.
So at 12:25 p.m., we have a surprise for you.
Thank you.
Yeah, it was a very interesting thing, lakini imepata reactions mob. First of all, amemeet president by the way. Yeah.
Amepatana.
Hebu check hivi Desa.
So I hugged a tree for 72 hours.
Yes.
And how long can you go?
My dear, I do many things, but I don't want to try that one.
Yes.
Yeah, maze yani kwa tu tree imefanya akaenda kameet president.
Kismat. Watu wanakuwa na kismat tofauti manze jo.
Smart. Maze, Truphena, way to go, man.
Kabisa, congrats. Hiyo ndio nini kila mtu by the way afanye kitu yenye ni yake.
Nayo nayo, congrats.
Juu utapata sasa tena mamuri wengine nao wameanza kuhug muti wakigojea ngati wapatikane na kismat kama hii.
Yeah, lightning does not strike the same place twice.
Na working hivyo kila mtu na kismat yake.
Yeah, I went to hug nyasi.
Unacheki? Guinness Book of Record walisha recognize, walishampatia search.
Yeah, walisema wanangoja hard evidence.
Hard evidence pia ya nini sasa ya
Like the back of the tree.
wao mti.
No, watu walikuwa na speculate. Okay, there's been a lot of speculation around it. From, hey, dem amesimama for 48 hours hajanyora, hajabiela, hajakula, hajafanya nini, hajalala, ai aje. So wanasema ati ilikuwa ati
Jo kuna venye anaweza kuwa amenini lakini ina ametoboa.
magizani walikuwa namtoa wanamweka mattress hapo analala asubuhi anamwamusha.
Hiyo ni kitu kidogo 3 days kwa mti, hiyo ni kitu kidogo sana. Record zinavunjwa. Record zinavunjangwa man.
Hey, Kartelo.
Eh? Hiyo ni kitu alitoboa. Hiyo aliipiga. Si alikuwa vula, si alikuwa live hizo time. Kuna watu walikuwa hapo. So hiyo acha wache maneno mingi by the hata unajua sisi tunakuanga na book of records yetu ya mtaani. Though yetu sasa si Guinness Book of Record. Yetu ni Chrome Book of Records. Unanipata? Ai.
Tunajazanga kitabu na tunapatia hadi watu certificate, watu wako na marekodi wameshikiliaje pale mtaani.
Chrome.
Chrome Book of Records. Kasa hii sasa Matumtopshas ndio ameshikilia record ya the fastest ngeta ishaipiganwa. Ushaona ngeta ya 3 seconds. Papa, hiyo story imeisha. Unajua ngeta, unajua kuna venye unaekelea hapa hivi, unajua kwanza unafaa kufika hapa hivi kimbao, inakuwa na process. So hii kimbao kikishasundwa hapa, sasa zile mtu ameokotwa ngeta, hii mbao ni ya kumake sure ameinuka. Ndio unajua kuna design unainuliwa kwa shingo hadi mikono zinakuwa haziwezi fika kwa ni kazi zimeinuka, hauwezi fikia mbosho, unacheki? So hii mboga ingine inakuja inaingia kwa mbosho. Ngeta ya 3 seconds, world record. Hadi nani kuna muri mwingine hapa hivi tunamuitanga kuna muri ameshikilia record ya the biggest taxi ever formed. Jangu alishika, alikuwa amejaza, unacheki, alikuwa amejaza taxi. Unacheki zile, unajua bags sijui pimangwa bags za chwani chwani. Alijaza taxi ilibeba bags za chwani 10. 10 bags. The biggest nini ever recorded. Tuko na record ingine. Mamori wako na marekodi mingi. Kuna ule msee ashaivunja kufuli mob sana in a day. Kuna msee alivunjanga kufuli 16 within a span of sijui ilikuwa 4 hours. Alipita hivi keja ya kwanza pa, ya pili pa, ya tatu pa, keja 16. The longest inaitwaje, the most kuvulis nini in a single day. Marecords pale mtaani.
Kwani generally watu inafaa vunje vivuli ngapi na day?
Sana sana hata mbili ni noma, hata mbili kupitisha ni ngori. Ukuwe successful kwa moja na uende bado uvunje tena ingine ya pili. Ni ngori sana.
Matricycle tu. Mpaka viro.
Yeah. Jango alipita 16 within a span of 4 hours.
So ako kwa Chromebook. Okay, who was validating hizo mavuli amevunja?
Si kuna mawiti tunaweza anatembea nao. So unajua si ati anako nini peke yake.
Oh, na pia akivunja kuna nduru inapigwa.
Kuna na pia alafu pia tunasikia kesi baadaye.
So ni evidence.
Nacheki tutasikia kulifanyika scene pale nani na nani na nani kulipigwa, kuna mahali kulipigwa scene.
Oh. Okay. Oh. So hiyo ni Chrome Book of Records.
Chrome Book of Records
Iko Kayole.
inakavanga tu Eastland yote. So kama kuna mori wa Eastland na unafeel kuna kitu ulifanya na haiku recogniziwa.
Kuna record ume break.
Kuna record unaweza kwa break, inaweza kuwa wewe ndio unajua kupiga
Hiyo break sema in capitals.
Kuna record unaweza kuwa ume break. Na hata nikwambie kuna record mingi hazija. Ka sasa hakuna mtu ameshikilia record ya kupiga manyoka na nini. Unajua kupiga manyoka? Na senke. Manyoka ile ndrr, ile mna mascrambo nini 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 unajenga?
Inatoka kupiga manyoka.
Ni kupiga manyoka. Kasa hata tujajua nani champion wa kupiga manyoka, unafaa ujitokeze tujue nani atashikilia rekodi ya manyoka. Actually hata tunafaa tuanze kuorganize day yenye itakuwa although hatuwezi fanya day yenye watu watakuja kuja kuvunja record. Juu hizi record zetu nazo hauwezi sema ukitaka kuzivunja, si kama hizi za Guinness. Unajua za Guinness unaweza sema ukitaka kuzivunja. Hizi zetu sasa huwezi sema. Ni sasa ni baadaye.
They are called private records.
Yeah.
The results are classified.
Yeah, classified.
Kama ya vifuli.
Yeah.
Hawezi ambia wazee tomorrow, unaambia after, lakini unaambia tu mbogi.
Yeah. Yeah. Imagine, no, unaweza fikiria ati mimi ndio ati nimeshikilia ati record ya kushikisha the most days. Wapi?
Mko na mtu mwingine tena?
Ai, hiyo rekodi hizi imeshikiliwa na jango fulani hapo hivi anaitangwa Magoti ya Siafu. Usikii jango ameshikisha for 36 days bila kuzima walai hapa tu kana katema, amka, piga supu nini, piga ngasha, endelea. Amekaa kwa kiti ya Morio tu. Amekaa kwa kiti hivi. Na bado si ati amemaliza, ni counting eh.
Kartelo, do you know 36 days ni siku ngapi?
Si ni mwezi mmoja na nini, si alianza kushikisha September, ni October. Ilikuwa lini? Alianza kushikisha September around the September date 30 hapo. Na hadi wa leo.
But anashikisha.
Bado kanazoza. Bado kanashika hadi saa hii.
So we an attempt ku break ama an attempt ku make?
Hakuwa na attempt, ni ile tu ili nini tu ilibidi. Yani alienda hivi siku ya juu yenye ilikuanga imeshikiliwa, unajua ilikuanga ya siku, ilikuwa ya siku 6 I guess. Ilikuwa ya siku 6 mwenye alikuwa amewekeleanga na ilikuwa iliwekangwa sijui ma 2023 huko.
No.
So msee hata hakuwa na intention, ni kujipata tu nikaze kalinasa sana tu kameenda kakizozanga.
Okay.
Inaitwa Chrome Book of Records.
Okay. Nimesikia hata mademu wa ghetto wana complain at Trufena anaenda kushout ati ameshika mti for 24, ni 48 hours. Na hiyo ni kitu ya kawaida kwao.
Ai, huko Mti mmoja hata watu wanashtuka ati ameshika mti mmoja for 48 for 72 hours. Unajua 72 hours huko hivi wanakuwa wameshika hapa Kanairo wanakuwa wameshika ka saba within 72 hours. Saba. Huyo hata amejaribu manze, huyu ni ameshika moja in 72 hours.
In fact, Trufena, big up. The first Nairobi girl ameshika mti moja for 7.
Manze for 72 hours. Eh? Mimi nakwambia kuna mtu anashikanga.
In 72 hours wameshika miti ngapi?
Ai, siku moja anashika 1 hour na hepa, anaenda anashika tena ingine. Ai, watu wana
Miti zinashikwa.
zinashikwa. Na si ati hupa kuna marecord holder, wacha nikwambie hapa pia mjini. We. Hapa
Yeah, wewe una watch dem yako. Yeah.
record holder.
Hey, Kanairo.
72 hours mtu anaweza kuwa ameshika hadi 4 5.
Ogopa Kanairo.
Huyu amejaribu juu ameshika jamo.
Yeah. 72 hours.
Imagine amekuwa tu loyal kwa moja for hajaiachilia.
Ai. Yaani chali yake alijua penye yako for 72 hours na amejua ni mti gani ameshika for 72 hours.
Anajulikana mahali yako.
Walai.
Ukitaka kumtrace unaweza mtrace. Ni ngori sana.
Na ana stream live.
Mimi nakwambia lakini hata watu
Wengine miti zingine wameshika.
zile marecord, ai, marecord zingekuwa
You can't stream.
hiyo labda wakuja saa kwa Chrome.
The most unlikeliest trees.
Wacha sasa hizo ashike blue gum ako kwa nini?
Mara ashike blue gum kidogo ako kwa
Wasema nini hadi wanashika inaitangwaje hii huko anga hiyo mianga ukambani na kwa na miba na mamimba mamiba miba zote zote cactus hadi cactus hakuna yenye nini na cactus.
cactus. But cactus si mti.
Hakuna ingine inakuanga na tu nini ni big bado UFO sijui euphoria ama sijui ni gani.
Euphorbia ni gani?
Wanashika baobab kidogo kidogo ameshika nini?
Inaitwa euphorbia. Eucalyptus.
Ameshika eucalyptus ako jacaranda ndio kidogo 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 ashapanda avocado.
Ako jacaranda. Miti ni mingi. But yote tisa kumi, Trufena, girl power. Go girl, go do it.
Girl power manze.
You've shown most people that it's possible, whatever you set your mind to, nayo nayo.
Yeah man. Yeah man.
Yes. And speaking of girl power, kuna hii video ya girl power, hebu cheki.
39 and 157 swap places.
Cheki mabodi.
Wa.
Sasa mimi sasa ndio sasa sampuli ya
Hii ndio mambo yako.
mambo yangu hii.
Wewe acha wewe.
Cheki hiyo teke buda.
Ai wewe sasa hapa ukikupeleka kuchukua Obinna restraining order hapa police station.
What do you mean? Ah, mademu anakuanga soft inside wewe.
Soft inside nini?
Roho.
Ai, roho yenyewe unaona unaangalia hivi unaona ai.
Na madem bro anakupikia nini nini. Mimi nataka pia mimi nataka kuwa baby girl kwa relationship.
Ataka kula chuma kuja akuspinia. Si wewe ndio baby girl, wewe ndio una spin.
Nibembeleze.
Wewe ndio unakupata nini? Anaingia hivi kejani kwanza ametoka kula chuma hapo, ati alafu anamwambia ati a spin. Anapika nini?
No, si aende kula chuma kwingine, si unaambia
Ai. Ai.
gym ni nyumba.
Hiyo nayo wewe tu jua hata lazima tu akule chuma.
Ndo mimi ndo trainer. Eh, mimi ndo trainer hapa.
Wewe ndio trainer lakini wewe tu jua lazima bado aenda nini?
Eh.
Ai, hapa nao utaganda Morio.
Mambo ni live.
Hapa nao, ai, hapa nao utakuja kukuokoa.
Eh.
Ai, hapa nao itakuwa sini.
Nayo nayo.
Hapa. Wewe sijui kama umeona Morio fulani hapa amefanywa fanywa mbaya, hebu kuna videsa fulani.
Hebu cheza hiyo video.
Ndio huyo. Ona Morio venye amefanywa na Diana. Eh?
Okay, kama ni
Mkiambiwa guard your frame, hapa una guard your frame saa ngapi na eh?
hivyo, wacha nitafute 1 GB.
Wewe hata ushaisikia wahenga wakisema msichana wa miraba minne. Silikuwa tu mwanaume wa miraba minne, vijana wa miraba minne. Ushaisikianga mdenge wa miraba minne? Eh?
Hakuanga back in the day.
Ati nini, ati jitu la mtu ukasikia ati ni dema ametajwa na ikaitwa jitu. Hakuna hapa these are male fields. Hizi ni fields za Mamorio.
Okay.
Sawa? Na pia makushoto mazee hata kama ni girl power Field zingine mazee, field zingine pia, field zingine za field zingine wasiingie.
Punguzeni. Wacheni nayo. Tanzania pale kumewaka kidogo. Harmonize ako na message pale, hebu check hii video.
If you mention my name under him, I'll sue you. I'll open a case. Because you can't keep mentioning my name under somebody. You can't keep mentioning my name under Diamond every day, bro. Like, I'm grown. I'm a big fish, bro. Like, I have everything. You understand? You can't mention my name under him. And this message goes to everybody. Nataka kila mtu asikie loud and clear. Do not mention my name under him. You understand? He doesn't deserve that. You understand? Yeah, he brought me in the game. I really do understand and appreciate that. But at the end of the day, he asked for his money and even more money extra. And I paid him back. Kama hiyo haitoshi, always look at me, what I'm doing. Where is my label? Understand? Opening my label. The old money that I was making all years, always trying to push other people as well so we can make money together. But he always on my neck. Where's Angela? They took Angela. He took Angela. He called Angela. And time bullshit. Tell a lot of stuff, fake promises. We're gonna take you to the hospital, blah, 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 blah. We're gonna have a song with Zuchu. Where's the song with Zuchu? I'm sorry, I'm mentioning her name, but yeah, I gotta do this, you understand? So it's like, where she is? The same shit. He just caught Ibra the other day. If you saw the interview, Ibra was explaining he's the one called him even higher lawyers to say like, if you wanna open a case, he caught lawyer. But he forgot that he took me to Basata and he wanted me to pay, and I paid 600 million shillings. That time, 600 million shillings is a lot. I'm tired of keep talking, but I don't want to be mentioning my name under him. Oh, he doesn't deserve that shit. You understand? I ain't got no respect to him in the sense like, cause he always looking at me. He always prays for my downfall. What do you want me to? Please do not anybody. And I spoke to my lawyer. Anybody, if you mention my name under him, I'll sue you. I'll open a case. You understand? I can't open case to him. I can't. I can't. But if anybody want to play with that, you play with my career. You understand? Like, I open case for you. You understand? I don't want to hear that shit anymore. Don't mention me under him. I'm bigger than him myself because I'm doing myself, me versus me. I don't look at anybody. What is he doing? What he has, what he has, what he has, what I have, what I have. You understand? Like,
So now Harmonize amesema hiyo video.
Unamuelewa?
Eh?
Umeshikanisha kitu ametaja, amesema.
Wewe umeelewa?
Mi lakini nimesikia akisema sijui ameshaongea na lawyer wake. Sasa sijui kama lawyer wake itabidi kama atuelezee ni nini Dana alikuwa anasema.
Yeah, lawyer wa Harmonize,
Tafadhali kuja utuambie ni nini msee alikuwa anasema, juu vitu zingine wacha aachie tu lawyer aache kunini.
yeah. We need you to come and break it down for us. Mambo ni mingi.
Manze, accent ndio imeshika sana. Lugha hakuna. Kizungu anayo anako. Kizungu hapo zero, accent ndio mob. Accent 100%, kizungu zero. Kizungu anako.
We, Harmonize ni boys wangu. Hautaongea juu ya Harmonize hivyo kwa hii show na nikuache hivyo. Mind your language.
Can I speak in English so that he cannot? Juu sasa nikiongea na Kilami si nimempoteza. Ayo nani hapo nikibonga na Kilami nimempoteza jo. Ujango hakuna kitu. Hii ni nini sasa ai? Hata kama ni muri wako yeye tu mwambie tu pia yeye sasa.
Wewe usikii venye ni Black American, bro. You know what I'm saying?
Hakuna you know what I'm saying?
You know what I'm saying?
Ai hapana,
Like right now, like she.
mi hadi mi
I'm not gonna let you talk about Harmonize on this show like this.
na C minus. Ai hapana, hiyo nayo lakini pia hapana. Hiyo nayo let's call a spade a spade. Hapo hapo tu ni accent ndio iko kwa wingi. Accent ndio iko tu kwa wingi. Na ukikula mbuku kweni kani muri wako kweni si umchanue hadi yeye arudi kidato. Na si onge na Harmonize man na nini?
Moving on swiftly.
Akama asikiza. Kasa hiyo unajua hawezi kuwa na mamuri mwenyewe.
Kuna video ingine ya Tanzania.
Hapana, sikia, tulia, nakwambiaje?
Tushamalizia hiyo story.
Bonga na sasa hiyo wako hapa Kenya, wamehepa huko wote.
Tushamalizia hiyo story.
Sawa, hakuna mtu amebaki huko. I think mtu tu hajatoka huko, wote wako hapa hivi Kenya. Wanapiga
President wao tundako huko na Kasipul.
na Kasipul, unajua Kasipul huko ni kwao.
Speaking of, niko na video ya Kasipul.
Akifanya maokoto DRC. Unajua Kasipul ako Tanzania, ako South Sudan, ako Uganda, ameenda mpaka DRC. Cheki video ya Kasipul. Buda.
Kasipul kwa nini wazimu? Na si aende hadi Somalia basi.
No, anapanga.
Anapanga hadi Somalia.
Sasa anajiita Yakub.
Akanyage hadi Mogadishu sasa. Bado sasa Mogadishu.
Kasipul amekuwa Pan-African.
Ay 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 ay, Kasipul na DRC.
Kasipul anapiga maokoto.
Ah, maokoto nayo iende hivyo hivyo. South Sudan wenda ukiingia hivyo hadi Namibia, hadi wewe unajituma man.
Kasipul mimi nimependa venye unajituma. Nayo nayo.
Tembea Afrika mzima yote sasa tumekuachia. Lakini sikia.
Afrika yote inaku.
Lakini mkishikana na Kasipul ongeni na Harmonize arudi kidato.
Aya, moving on swiftly.
Ah, si hivyo man. Ongea na huyu mjango arudi kidato man. Sasa hizi ni gani sasa?
Kuna hii video ingine.
East Africa tunajua tunataka kuwa kitu moja. Sawa? Na hawezi niambia tutashikana Kenya na Uganda na Tanzania tukue country moja, na saa hizo kuna watu wenye bado hawaja nini? Kuna watu wenye hawaja catch up. Unanipata? Tuwezi kuwa country moja. Hatuwezi kuja tushikane kama country moja na hawaja catch up. Bonga na yeye aende kidato. Bonga na yeye aingie kidato. Ama basi unipatie mbana yake, mimi nitamwambia mimi mwenyewe.
Aya, kuna hii video ingine moving on swiftly ya Tanzania, Udem amehold bash ya kucelebrate simu, cheki.
Aonge arudi kidato.
Miliki iPhone 13, zingatia brandi, sio mkopo. Habari ndio hiyo. Shughuli tunayo, shughuli watu na watu ndo nyinyi. Nimewaita ndugu zangu, mmeniitikia. Karibuni sana.
Zingatia brandi. Zingatia brandi. Unasikia manze tenze yote alibai pesa yote tenze akasahau do MC.
Wallahi.
Sasa ndio ana MC harusi yake. Nini yake, hii basi yake.
Yeah.
Ah, next time weka budget ya MC tafadhali.
Okay.
Kidogo tu, hawezi pia shika iPhone mzima alafu kwani Tanzania MC anaweza cost do ngapi? Si ni kaa so tatu ya Kenya? Si ndio? MC wa mtaani, si ati MC ati wa kutoka huko pia nini ati kwa celeb nini?
Atafuta kina Dula. Kina Dula kuja afanye mambo.
Hata hata
Lakini Udem amehold bash ya kucelebrate simu.
Si mimi nakwambia sasa hao watu wako wanafaa kule waingie kidato juu sasa una vitu zenye wanafanya tu surely. Na mnasema ati East Africa ati tukue nchi moja surely. Sasa imagine tutakuanga hata ile kaunti yenye iko nyuma hapa sana Kenya. Hao watu labda sasa tu tuwameze wakuwe kaunti yetu ingine. Juu hatuwezi kuwa country moja.
So tuko na Tanzania County.
Tanzania ikuwe kaunti. Ikuwe tu kaunti juu kusema ati tushikane ati tukue country moja ati sasa ati saye we hapana. Hiyo nayo inaweza kuwa kuturudisha manyu sana. Nikauchukua tu watu wako Alliance wachanganyishe na watu wa nini? Watu wa hizi shule tu za CDF moja ati uchukue chwani kutoka hii side na hii side watu washikane. Si watarudisha pass mark ya nini? Inaitangwaje hiyo?
Yeah. Grade.
Watarudisha average grade yetu chini.
Average grade rugby chini.
Tanzania sasa hebu ona sasa vitu na udema sasa akishika hao na akishika sasa gari.
Walai. Walai tena.
Akishika gari si atahitaji governor. Atahitaji
Na akipata, wacha hata umeenda mbali, 17 Pro Max.
akifanya 17 Pro Max hapo hadi unaweza ona.
17 Pro Max hata chizi.
Hata chizi hiyo nayo unasikia hadi kuna nini? Kuna
Kwa sababu hii ni 13. By the way, iPhone 13 ndo ngapi?
Duka.
Hiyo ni 17. 70,000.
iPhone
iPhone 13 mpya ni pesa ngapi?
mimi najua tu bei ya street, sijui ya duka. Najua tu ya mtaani.
Okay. iPhone 17 mtaani, iPhone 13 mtaani.
iPhone 13 mtaani.
Juduka ni 70.
Nalingana tu unajua sasa mtaani biashara, wacha nikwambie kitu moja na about biashara za mtaani, cash ndio yu bonga.
Oh.
Na kile du uko nayo, mstiri kitu hiyo ndio kulingana nani anaofa cash hapo hapo.
Oh.
So kuna ngati bei fix ati nimepata hii, ati niko na mstiri ati namtafutia hii, hapana. Oya wase niko na hii. Nani ako na maziwa hapo?
Okay.
Hiyo maziwa yenye the highest bidder.
So the last time ulikuwa na 13.
13 unaweza pata hata na tuseme miti 10, miti 11 hapo. Yeah.
Ndio huyu mdenge anapigia basha hapa.
11,000 Kenya shillings.
Yes.
iPhone 13. Bei haraka.
Bei ya haraka lakini hukupatikana shida yako. Ngori wewe sasa ngori ujue ni yako. After hapo sasa wewe kenye itafanyika wewe tu jua.
Toa tracker.
Toa traka wewe jipange wewe.
17 Pro Max.
17 Pro Max.
Nataka sana 17 Pro Max. Unipange.
17 Pro Max. Sasa, sana sana ni penye area zangu sijaona mtu na 17, lakini unajua sasa hii December nitakuwa kwa hizi area za na huku. Nitakuwa hizi area za na huku Ngong Road, Lavington, wapi wapi.
Oh. So nitafute ngapi hivi?
Ai, si unitafutie hata si utafute miti 30. Si unitafutie salasa. Tafutie salasa.
30,000.
Tafutie salasa.
Okay guys.
Wewe unataka wewe tu tafuta salasa tu, wewe utakaa tutajua ni aje.
Guys, natafuta 17 Pro Max. Nyi munipange. Huyu jamaa naona akituweka kwa shida next year. Tutakuwa tunafanya prison break instead of Obinna Show live na Zabe.
Manze.
Juu hii iPhone 17 Pro Max ya 30,000.
Aya. Basi usile tu maziwa uko nayo. Wewe uko na maziwa tu.
Mi ile zawadi nataka ni 17 Pro Max. Sasa mumuone venye mtafanya, but msitumie huyu pesa.
Wewe nitakupanga. Wewe nitakupanga. Nitakupanga.
Thank you Kartelo, thank you for the offer. But I think I'll pass.
Basi nitakuletea hivi.
30,000, I'll sell my freedom for 30,000.
Unauza sasa. Unajua kuna hii kipindi inafanyangwa hiyo ndanga koti watu wako jela, interview ku interview watu wako jela. Sasa kuimagine hapo zile uniform za stripes hapo. Mimi aliniambia nimtafutie 30.
Confessions of a convict. Sema mimi sasa, mimi nilikuwa nafanya show.
Aliniambia nitafutie 30.
Nikaambia co-host wangu 17 Pro Max, akanambia kama unataka ile ya orange ni 31. But kama ni ya color yoyote dark blue ama black 30 ni sawa.
30 ni sawa.
So mimi nikatafuta 31 akanipea orange, hata sikumaliza wiki. Nikasikia ngongong. Kufungua naambia we ndio Obinna. Tie.
Lakini naweza angukia. Unajua kaa huyo MCA wetu ushindanga huko ground saa zingine sijui kuja kucheki mavijana nini.
Unataka kusafisha MCA wenyu.
Akona 17.
Kartelo, amuna nini?
Eh?
You don't have like, is there like a line that you don't cross?
No, but kwani MCA kwani kuna line pia ya crossing akinini akipita na maziwa yetu ya barabara tutatembea kwa ma potholes. Ai, ati kwanza MCA mimi siwezi fikiria mara mbili. MCA, ai MCA mimi naona mfanya mbaya. Ati amekuja hapo hivi ati sijui mobilize ati yako katikati ya mavijana 100 hivi. Ai.
Nikupange ni MCA gani wanze naye?
Mbato yoyo anaenda kaunti kwanza na huyo.
MC wa Kileleshwa. Unajua nani?
Namjua.
Nani?
Si ni huyu nani huyu anaitangwa Alai. Yes, ndio. Siwezi mchapia ile siku ako na rally. Unajua cha muhimu MCA kwanza yuko rais. Unajua MCA na MP utakangaje? Ile siku ameingia ground.
Naambia ground na kuimba.
Ground na kuimba, alafu sasa akisha surround hivi na mayouth man. Unajua sasa alafu yeye anafurahianga hiyo kunini na mayouth man. Sijui si nicheki msee fulani hapa hivi na huko amechachisha amekomboa mayouth hivi wampigie kelele. Si unajua wanalipanga hadi mayouth wapigie kelele. Sasa akiona mayouth wamemjaa kwanza atashindwa yeye manzi. Kwanza hadi leo hadi sigara miki manzi mayouth kunini kuni surround. Ai, si mi hapo tunafanya tu kweli. Mimi sio 17 mimi nakutolea kwa MCA wetu ako nayo.
Okay.
Najua hiyo ni pesa ya OC. Mimi siwezi, MCA mimi siwezi rarisha. Wewe unataka kuhurumia MCA? Ai. Pastor tunaweza consider, naweza sema pastor kidogo kidogo jo, naweza mchezea chini pastor, mwalimu.
Okay.
Mwalimu naweza sema jo.
Na mwalimu ndio sasa unamfunza.
Mwalimu naweza sema kidogo.
Unamfunza, you give them a lesson.
Lakini MCA ama aspiring MCA. Huyo nayo.
Nayo nayo. Okay. I am moving on swiftly. Right now, I'd like to introduce you guys to the video of the week, and then we're coming back to international news with John Kemeu. But pia, kuna mzungu nimemwona pale Diani anafanya fanya mambo. Check hii video kwanza, this is the video of the week. All right, having seen that international news with John Kemeu.
Welcome back, welcome back.
My name is John Kamau. So anyway, I'm giving you international news. And of course, what is happening in the world, you deserve to know. That's why I'm here. Anyway, a lot of things have been happening, by the way, okay? So let me tell you what happened to me last week. Okay, so last week, we have a good time with, I just met a girl, a random girl in Nairobi town, okay? And we have a good time together. But let me tell you, after having a good time, she blocked me. And then block! So I don't know what happened. I don't know. Sijui nilifanya nini. Tafadhali, I don't know if something ever happened to you. After having good time with a girl or a man, mtu anakudisappear, anakublock ama anakuacha. Just tell me what it might be because I'm scared. I'm scared. Anyway, let me take you to Australia. Bro, Australia right now, I'm telling you. Kuna wakamoto. Kuna wakamoto. I'm telling you. So, okay. So in Australia, there was a terror attack, okay, in Bondi Beach. Okay. So the Jewish community, they were having their Hack festival, their Hack festival. It's like a Christmas something. Christmas. They were enjoying their Christmas. It's a Jewish. Not Jewish and Christian, the different thing. So they were having their holiday there. But can you just imagine when they were relaxing, some three people, some three terrorists started attacking and shooting them. Can you just imagine? Hey, there was so much, and it is at least 15 people have died. 15 people, yeah. Wamededi. Can you just imagine umeenda Korea? You have go to have your Christmas holiday, but instead of having your Christmas in a good way, unajipata uko in danger. Can you just imagine? So let me take you to India. India is a beautiful country. We love India and their food. Sometimes we can spend a lot of time in the toilet after India eating Indian food. Anyway, Indians, in India, there was Lionel Messi was in India. Oh my God, the goat was in India. Hey! Yeah, kwani wachezaji, no any player want to come to Kenya. What is wrong? Even us, we want players to come to Kenya to visit us. We want. Anyway, in India, Messi was in India. So he went to India to unveil his new statue. Okay? Lakini hiyo statue venye inakaa, ai! Hiyo inakaa ni kama Messi Kapoor. This is the statue. Look at it. Yeah. So, but let me tell you, the organizer said to people, okay, there was a poster that Messi will come to play, okay, to play. So people were, even, and the ticket was so expensive, 12,000 rupees. Do you know how much is that? 17,000, bro. 17,000. So people decided to risk it. Baka mwingine akaacha harusi, okay, canceling your work, doing important, okay, canceling your important thing, so to go to see Messi. But let me tell you, everything turned upside down. Because when they went there, Messi didn't play. No. He just went there, surrounded by celebrity and a politician. So watu wanangoja game, watu wanangoja, people are waiting for the game to play. But Messi was not playing. And then let me tell you, there's this guy, Messi was given this guy to play with him. But this guy seemed that mguu zake zote mbili ni za left. Eh? Because Messi, this guy was like, ni kama he was, he went to humiliate Messi. See this video. Oh my God. That is one-time opportunity, but this guy wasted. Anyway, let me take you to Bali. Bali, you know Bali? Do you know Bonnie Blue? Bonnie Blue. So if you are Bonnie Blue is she is an adult star of UK. Yani anafanya vitu za watu wakubwa. You got me? So, she's famous for allegedly sleeping with almost 1,000 men, like Alicia, oh, Alicia Kanini didn't. So, yeah, she's Alicia Kanini wa UK. But she's worse though. This is worse than Alicia Kanini. So she was arrested in Bali, Bonnie Blue, okay? So this is because she went, she and the other crew, they wanted to do a content in a public place using a bang bus. In a public, walikuwa watumia basi, they were using a bus to do a content. And people could see it in a farm. Mtu anapita anaona, ai! And they were arrested. Can you just imagine? They would have, wachukue lodging and do something in a private. But they went in a bus, in a private, like hapa nje. Ni kama tao hapa nje. And I'm telling you this, so if you know Bonnie Blue, I'm a huge fan. Yeah. Kama wewe unapenda, you know to know how single deadly you can go. I'm not advising you anything. Anyway, so she was arrested, but let me tell you, this woman is like a psychopath, bro. She's not even hajali. Can you just imagine? She's like a cyborg. She doesn't even care. Ushaiambia mtu kitu na astuki. I don't know huyu. Yoshimo. Ah. Hey, and let's not forget to protect ourselves, okay? Especially men, okay? Let me tell you, as a man, you have two heads, and not all of them function at the same time, okay? Can you just imagine? Like, for example, you meet a lady in a club, you take her to your place, and maybe you don't have protection. And because you think she's a fine lady, ameweza, amebeba, akona mafrumbanya, you just decided to go, evil, without protecting yourself. And that is where post-natal clarity hits you. Just imagine. And let me tell you, a lot of people hate, protected sex. I don't know why. Okay? What do people don't love using, CD. They don't. And I can relate. People don't, I can relate. I have a friend of mine. I said, when you're using protected sex, it's like you're not feeling anything. Okay? And can you just imagine, sasa wewe ukiamua kufanya without protected sex, what will you do? Happen to you? It's your life. Anyway, Christmas next week. Next week is Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. And, sauti yangu ni mbaya, sauti yangu ni mbaya, but yeah, let's happy to wish Christmas hapa and a holiday, a good holiday. Kama uko na pesa kwenda Mombasa, enda, but let's remember to love other people wenye wana chakula pia, tuwape chapati, tupeane. Twende kwa street, spread love, okay? Because we belong to one Father, God, Jesus. Thank you. Reporting on Zabe on Obinna TV studio, my name is John Kamau. Thank you. See you next week. The guy with the big nose. Oh, I'm tired.
Haya. Sasa kuna huyu mzungu ameonekana na mattress akitembea zile maeria za mtu hapa, cheki hivi desa. Akiwa la mjafanyia udem vizuri, mjafanyia umorio vizuri.
Aini Kenya tu lazima, unajua lazima hakunanga matata.
Yeye amesafishwa, si ndio? Yeah.
Lazima juu hakuna jambo Kenya.
Jambo. Jambo bwana. Karibu Kenya. Hakuna matata. Na hakuna mamattress.
Sasa kuna mahali kuna mwagwa material na huku
Walai huku Kirinyaga.
na huku Kirinyaga na huku hapo Murang'a kuna
Leta fundi. Leta fundi.
Ai, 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 kuna mtu ameka mapero good life hapo.
We. Huyu mzungu aliingia na mapenzi. Aki ukiingianga na roho, unatokanga na mfuko kama ina kitu.
Lakini unajua watu wanashinda hapo wakisema mambo ya Yahoo boys, wajuangi kuna Yahoo girls.
Yeah. Yao ni wabaya.
Yahoo girls wako na wanafanya vibaya. Wengine hata Wanawaosha hata kabla waland Kenya.
Yep.
Wanaosha watu wakiwa huko.
Unaoshwa remotely.
Lakini huyu mwenye amekaa hapa hivi Kenya huyu nao mimi niko sure kitu moja.
Yeah.
Huyu ni CIA. Huyu ni a CIA agent ama Mossad. Mmoja wa hizo. Lakini huyu mlami, wacha nikwambie hakuna mlami kwa hii Kenya ati anafanya.
Nani?
Mlami anatoka kwao kuja kufanya nini? Uache vitu mzuri mzuri huko, uache barabara, uache mahali hata uguzangi vumbi, uache mahali ujuangi hizi mashida zote ukuje kukaa Kenya. Hawa wanakuanga ma agent.
Kartelo, we have like poor white people, like Caucasians, like we have.
Eh? Si usote na, si hata sote huko majuu sasa unakuja usote Kenya.
Tuko nao, si Kenya peke yake.
Kwanza mzungu wote amesotea Kenya, huyo ni CIA. Anajifanyanga wamesota ndio wapate nao kupenya kule kwa ground waweze kuingia hivi, kuingia kwa ground. Wale ni ma CIA. Kwanza sana ma CIA wewe. Sasa hiyo tu kama mwenye ameosha huyu unafikiri ati huyu ati wangetaka kutrace mwenye amemuosha wangemtrace. CIA. CIA unajua wanaweza CIA unajua hadi wanaweza control hizi headphones za Davido wakiwa Washington DC. Wako na technology inaweza tap in, wanaweza drive gari yako ukiwa huku. Wanaweza ihack. Wanaweza hack hadi gari yako, wanaweza hack hadi mbulu yako wa change station ukiwa kejani, wakiwa Mayolo. CIA wangetaka kutrace huyu mwenye ameibia huyu American citizen ID na wakose kumtrace. Huyu ni CIA huyu ako hapa Kenya, asituambie kitu. Hawa ni ma CIA.
Kartelo, unajisikianga sometimes?
Hawa ni ma CIA hawa kwa kudig information. Hawa ndio wana ai si ugoje. Sahi hawa sahi
Do you have evidence to back up your claims?
evidence. Siwezi kosa. Wala mionya kwa mta. Mi mlami anashikisha ati mlami ati alikuja ati yule tu ashikishange ati anashikisha ati anaingianga jaba hivi ati gwedhe ati akasahau ati mambo zote mzuri mzuri zenye alikuwa nazo majuu akakuja kuenjoy jaba. CIA agent ako mishoni anatuma information. Ukimchunguza vizuri hadi unaweza pata hiyo kijana anakaa ya mabati underground ako na station huko ndani. Wala imejaa hivi manini hivi mamashini huku hivi ana transmit hivi. Akimaliza hivi mission yake mnaona ameingia kwa keja ya mabati hivi chini, huko chini unapata ameingia ametransmit masignal huko mbaya. Usicheze na CIA. CIA kwanza ni watu naogopa sana mimi.
Kartelo,
Hadi naogopa mazee. Sasa hivi unaona sasa hivi next.
Kartelo, uliitema saa ngapi?
Eh? Jaba si niko detox.
So ulitema what time?
Si nimekwambia niko nini, niko detox. Sasa niko
Hujatumia for how long?
for niko nakaa maybe kaa 72 hours hivi.
Uko na fever nini nini? Una feel because uko na withdrawal, yeah.
Kuna venye pia nimekuwa nikisikia sikia, kuna venye pia nimekuwa nikisikia sikia sijui aje.
Yeah, unasikia dizzy dizzy.
Azi, dizi dizi no. But nasikia kuna venye nafikiria mbio.
Oh.
Si unajuanga hii sauti yenyewe uongeleshanga mtu kwa mind sasa unafikiria unasikia sasa inaongeanga tu na normal speed. Sana nasikia ikiongea ni kama unajuanga venye TikTok ukifinya video hivi inaenda na speed ya times 2. Eh? Uko video inaenda na speed sana nasikia iko hivyo. Nasikia iko mbio mbaya inasonga.
Oh. Kichwa ina overheat, eh?
Ina overheat eh.
Hata mimi nimenotice hizo vitu unasema.
Lakini hapa ni si mambo na jaba, huyo ni CIA. Wewe walami.
Hatujasema ni jaba.
Eh.
Hatujasema ni jaba.
Lakini wewe tujua unasikia ukiona mlami area.
Tumesema tu
Hakuna mlami amekuja huku ati kunini.
Sasa ambia akili slow down kidogo ndio usikize pia.
Hata walami
Tumesema tu withdrawal symptoms.
Withdrawal.
Ya nimezisoma soma leo nini na enda unini tukuitishie maini.
Eh. Ajaba jaba nayo inaanga withdrawal. Jaba sika nini? Jaba sika akai kwa nini? Ai kwa nini kesho? Ai December nani katae maini?
Si wewe umekuwa detox?
Simeisha. Siwelete saa hii tu. Siulete saa hii kajaba nikuonyeshe. Nimekuwa tu detox, hadi nimekuwa detox ati juu ya kupenda ni maziwa.
Ni maziwa hakuna. Oh, miwani haipanguzangu hivyo. Napanguza miwani kwa magoti kwa nini?
Oh, si nimedhanianga nini nini ni ile inafaa kupanguzwa na oh.
Sitai ndio hiyo.
Lazima hii mambo sasa si ndio inakuwa introduced.
In fact, kuna video niko na ya Son of Man. Hebu check hii video. I think hii ndio mood yako ya December.
Hii ndio mood.
Alafu tena niko na video ingine tena pia ukitolewa kwa barabara. Check hii video.
Wekwa mtaro tu huko. Hiyo tu. Sasa kuliko kanyago.
Manze Christmas unajua lazima tu celebrate Mwokozi in a very big way.
Yeah. Yeah, hizi video mbili zina depict penye vibe yako iko sahi.
Alituacha eh. Unajua by the way Yesu alituachanga akiwa myang. Alikuwa akimado alikuwa kitu kaa 30.
33 hapo.
Alikuwa Salasa, aliendanga akiwa bado youth, mazee hata hawakuachanga ati aendeleze nini yake sana.
33, 34. Yeah.
Ndio maana sasa every year mazee lazima tumkumbuke na mbwembe.
Kartelo, weka miwani hivi.
Oh. Mazee hizi vitu nipeleke na rada man. Nikaa siku moja nitakutafuta tu nishinde na wewe nione mtu akiwa na suti ushindaje. Kutoka asubuhi.
Wewe unaona kama nimekaa hivyo, ona venye umekaa na suti. Oh, hujashikanisha tena unarudi. Wacha nikushow vile umekaa na suti.
Bado nakaa nikaa niko na manini, niko
Umekaa hivi.
Mazee ndo nikijizoesha pole pole.
Alafu nakwambia ona unakaa. Alafu unarudi. Sasa ukaa na suti, kuna venye
Unafaa kukaa hivi nini?
unaiseti nini, unaona nikienda hivi, narudi hivi, nikikaa hapa nakaa hivi.
Lakini unajua suti tu ni kuvaa nimevaa, lakini akili haijui hata niko na suti. Najua mimi niko na jezi, niko na t-shirt. Mimi kwa akili mimi najua ni jezi nimedunga.
True story. Speaking of jerseys na kudunga, on 22nd of December, we are doing our annual orphanage Christmas celebration. So every year ikifika December huwa tunafanya giveaways, tunapeleka kwa orphanage nini nini. So for this one is on 22nd of December, that is next Monday. Si ndio? Yeah. So there's a poster on the screen, kuna namba pale, kama unataka direction ni reach out pale, sema ni aje nataka ku come through. Itakuwa pale Mwiki Children's Home, inajulikana kama Blessed Assurance Children's Home. It's in Mwiki. Come through, let's make merry with the kids. Come tupike nao, tukule. Na pia we're looking for vitu za kupika nao. Kama unaweza tudonate ya mchele, uko na kambuzi pale unaweza kadonate, ama unaweza buy kanyama kakuota, ama unaweza donate nyanya, kitunguu, whatever it is. Kama uko na hizi maindomi, whatever it is, unga ngano, unga ugali, kuna manguo zile watoto wako siku hizi hawavai, kuna zile manguo wewe huvai, because pale pia kuna some big girls pia unaweza wasaidia pia. Whatever it is that you want to give, toa ndugu, toa dada, yeah, toys, football and stuff like that.
Matoys.
So come through. Na hata kama hauna, kuja mazee. You just come. Watoto wanapendanga sana wageni, visitors.
Bana.
So come through, let's chill with the kids, let's have a good time on the 22nd of December. We are hoping to see you there. Come through, let's have a good time.
Yeah, man.
All right, thank you for watching. Comment, like and subscribe. We're going to see you guys on Friday on the Pop the Balloon Show.
Sasa unajua sasa mimi sasa December ishaanza. Mimi hadi sirudi kejani. Mimi narudi kejani kitu kaa 31st. At 31st, 2nd of January. Sasa mimi ni kuenda kuenda kuenda, nimebeba hata toothbrush na vitu zenye nahitaji hitaji.
22nd tuko na
Juu sasa hata ujui, sasa ni kuenda tu kuenda. Sasa najipa tu sasa hii ina
nguo za kuchange.
Asi before hii unajua kwa nini suti ni strategic. Sawa?
Okay.
Juu sasa niko na koti hivi. Kesho sasa nitatoa koti nikiwa na shati na hii.
Natoja.
Unacheki? So kesho pia naweza piga t-shirt na
Oh, kuna tisho hapo.
hivyo hivyo juu mimi hata angoza ni moja, lakini unajua watu wenye niko nao wako na nduthi.
Ngodha.
Unajua ukifungia hivi kwa side mirror hivi umekafua hivi alafu ukafungia hivi kwa side mirror hiyo upepo au ukifika hata 1 kilometer haitaisha. 1 kilometer hivi kashakauka ushakarudisha kwa mwili. Hivyo hivyo tukiendanga.
Oh.
So December manze, let's share love. To share love pamoja bana. Naweza kuwa mimi niko na waroro na wewe uko na pesa ya madrinks. Tulete tukuje pamoja to share the love. Unaweza kuwa wewe uko na keroma, mimi niko na jaba. Come pamoja tuziweke pamoja man, to have fun, to celebrate Christmas bana, iwabambe. Na mkuwe na a wonderful new year.
Okay. Haya, na because ni msimu wa Krismasi na ni holiday pia, kama uko na sherehe tuite.
Man.
Tuite, tuniambie ni Ogadi tap ni aje, tuko na mbuzi, tunaweza pull up, unaweza sikia tu mimi na Kartelo tume pull up.
Jo, juu manzeni unajua niko na siku kama ngapi za jua, 2026 na niko na resolutions kibao. I'm being born afresh. Like 2026 I'll be another person. So before niache hii mambo zangu mingi, mawazimu zangu mingi za hii version, tafadhali niiteni man. Niache nimeroria nikisema ati nimeua hii version, nimeenda nikiwa mtu mwingine, at least nisikuwe na regret ati nitake ku backslide.
Okay.
Unanipata?
Sawa. And we might just show up to your celebration, so let us know. Wait, fika kwa DM. Fika kwa DM ni aje? Tuambie ni aje tuko na sherehe specific nini, na kama unaweza tuma email pia tuma steveobinna@gmail.com.
Yeah, man.
Ni aje maguys, tuko na sherehe mazee, Obinna na Kartelo pitieni.
Pitieni.
Mtashtukia tume pull up, you never know. And Nakuru.
Huh?
Oh, tunakaa na crew.
Ah, si ndio. Ah, lakini kuru sasa hapana,
Hapana, si ndio gani? Wewe umeona venye huyu msee anakula huyu. Si tuenda Davido wapi?
no. Alafu tena unaweza sikia tena labda makushodo ni watatu, alafu tena tumeenda tena
Si unasikia? Share status yake breakfast.
Breakfast.
Mtu anakula huyu msee na chakula sijui inaenda wapi.
Yep. Manze sijui hadi ni rada ni gani.
So ni mimi tu na Kartelo, Crew tutakuja nao.
Yeah man.
But we might just show up.
Juu dapa, imagine tumeenda na dapa ati man akulia watu chapo zao.
No dapa bana tu tunaenda dapa man wapi? Kwa chakula wewe. Wewe msee anatuaibisha wewe.
Waziusikia jo ati tike
Wewe msee aliniaibisha kwa club. Wewe msee unaenda naye kwa club na msee amekula njugu bana.
Man.
Njugu inafaa unaonja moja, unakaa unapiga mastori. Amezichukua anafanya hivi anafanya hivi.
Anasiaga. Alafu tuende ati tumeitwa ati mahali ati na wamepika chapo dhati.
Ai.
Unaambia tumeingia na diaper man. Watu wamepika chapo dhati na tumefika hivi na diaper man.
Wacha tu tuweke tu out there. Kwa mpika chapo tatu usituite.
Yeah.
Hiyo enjoy na familia yako. Chapo 100 kuendelea.
Tabamia kuendelea.
Mbuzi full kuendelea. Ati umewahi nyama kwetu na tuita Obinna kan kujeni tushe nasherehekea nini? Nakuja kuteseka na wewe.
Na pia wazee mkule Mamorio, uje Mamorio sana wana investing budget 90% kwa makali, 10% kwa kiroma.
Yeah. Yes. Let's eat before you drink.
Mazee mdishi.
Weka chakula ndani, then also mkumbuke kuoga.
Mdishi mazee. Ah.
Yeah, respective helmets to be worn in the respective heads during this festive season. Don't drink and drive.
Yeah man.
Tafadhali usi mix sana sana na wale wasenye wajui.
And avoid cousins.
Mambo inachemkanga.
Please. Mkienda mtaani kuna form kibao pale Ocha. Warning jo
We are out. Comment, like and subscribe and avoid.
cousins. Manze, wasi wacheze chini manze.
Oh, my cousins walitolewa kwa family tree. Oh, father, mother, children.
No, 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 please.
Wow, nani.
Tafadhali. Kuna nini ni ngori.
Avoidini cousins wenyu.
Tafuteni majirani huko, chezeni hivyo hivyo lakini makuzo.
Yeah. Nini unafanya tu zero grazing?
Jo.
Mnachalana kwa familia.
Man, mkienda mshadha tafadhali maintain.
Yeah. Watu wajaribu nje.
Watu wa jo.
Yes.
Tafadhali.
Gwengmate.